Muda wa miaka yako yote kwa kuzaliwa kwako, na sasa pengine uko na miaka 40 ama 50 ama 30, usidhani kutoa ulichofundishwa ni kitu rahisi. Inahitaji neema ya Kristo. Na mwalimu mwenza aliyetangulia ashaelezea akasema, wanaomkubali Yesu na Yesu yuko tayari kuwapa roho wake. Tumekuwa tukiangalia ibada ya mnyama, unabii ambao ulitabiriwa na manabii na Yesu katika Mathayo 5:17 inasemaje?
Mathayo 5:17 inasema hivi, kitabu ya Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa
Ndiyo, safi. Nini?
nalikuja kuitangua torati.
Leo hii watu wanajidanganya kwamba eti Yesu alikuja kuitangua Torati, lakini tutaangalia kwa sababu leo hii wanasema sheria ziliisha, zilipigiliwa kwa msalaba, ila unapowaitisha andiko hawana. Lakini sisi tutafundisha leo kwamba sheria ni nini. Lakini mada ya leo, wacha sheria itakuwa ni kesho, lakini mada ya leo specific ni siku gani ya ibada?
Amina.
Je, ni Sabato au ni Jumapili au ni Ijumaa?
Au Sunday.
Tauliza Biblia itujibu. Mimi nisitegemee akili zangu na wewe usitegemee zako. Na kama unajiita Mkristo naamini hiyo Biblia yako, tutaisoma tupime ukweli uko wapi. Kama ni mimi nimepotea, usiwe na haya, njoo nionyesha maandiko na uniambie kweli umepotea. La pili ambalo kwanza ndo tutaanza nayo ndio tuingie ibada kwa dakika 5 za kwanza makumi. Leo hii Wakristo wameshindwa kutofautisha Agano Jipya na Agano la Kale. Wao kwa akili zao wanadhani kuwa Agano Jipya ni kitabu cha Mathayo, Luke kurudi mpaka Revelation. Hiyo ndio akili yao inawadanganya, hiyo ndio Agano Jipya. Agano la Kale wanadhani kuwa kwamba Agano la Kale ni vitabu za manabii. Hivyo ndio wanadhania, wameaminishwa hivyo na wachungaji. Tutaprove hapa. Je, Agano la Kale ni nini? Agano Jipya ni nini? Je, vitabu vya Biblia zimegawanyika? Manabii wamegawanishwa na mitume? Tutaangalia, kwa sababu leo watu wanadhania Agano Jipya ni kuanzia Mathayo, hivyo ndio wanadhania, lakini Biblia haifundishi hivyo. Wachungaji wanafundisha hivyo, lakini Biblia haifundishi hivyo. Wanafundisha sheria iliisha, wanafundisha Yesu alikuja kuleta mambo mengine, lakini Yesu anasema nini? Malizia.
Inasema Mathayo 5 pale 17, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati
Ndio, safi. Msidhani ya kuwa nalikuja kulitangua Torati.
au manabii.
Safi, ndio.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Ehe. Kwa hivyo Yesu alikuja kufanya nini?
Kutimiliza.
Si ndio?
Ndiyo.
Timotheo wa kwanza 2:1. Tuweke gia namba 1 tusonge.
Timotheo wa kwanza 2:1 anasema hivi, inasema basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani kwa ajili, inasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, wenye mamlaka.
2:1. Safi. Ehe. Kabla ya mambo yote nataka dua. Safi. Ndio. Kwa ajili ya wafalme na wote wenye nini? Hata wafalme wanaowadanganya tunaomba kwa ajili yao. Ukisoma Zaburi 2:1 na 2 inasemaje? Tuombe mwalimu wangu.
Zaburi 2 inasema hivi,
Zaburi 2:1 na 2, usikie kwa nini tunaombea wafalme wote wametekwa na huyu mnyama, huyu mnyama wa nne. Ndio maana tunawaombea. Biblia haijawasahau. Hata pale kuna watu wa Mungu watakapojua ujumbe huu watatoka haraka sana. Soma.
Inasema Zaburi 2 mstari wa kwanza, mbona mataifa wafanya ghasia,
Ndio. Hata saa hii Si Gen Z wanagoma?
Ndio.
Sijuzi walikuwa ni 8 8 ama 7 7, si ndio mwalimu wangu?
7-7. Ndio.
Na wanapogoma wanadhani watapata haki, si ndio?
Ndio.
Mbona mataifa yanaangalia nini? Soma, rudia.
Inasema, mbona mataifa yafanya ghasia
Ye. Kwa nini mataifa wanafanya ghasia
na makabila wanatafakari ubatili, wanatafakari ubatili.
na makabila wanafanya nini? Si hata saa hii Gen Z, si hakuna kabila, mimi ni kabila hii na huyu mwingine ni kabila hii, si ni rika?
Ndio. Ndio.
Tuende tuende, si ndio?
Inasema
Wakisema ni parliament wanaenda, si ndio?
ndio
Lakini wanaenda kufikia nani? Si ni viongozi na wafalme wa hizi dunia.
kabisa.
Na ndio maana Mungu anasema hata wao tuwaombee. Ehe.
Wafalme wa dunia wanajipanga, wanajipanga
Safi. Ati wanafanya nini? Wanajipanga chini ya huyu mnyama wa nne.
kisirisiri.
Ehe.
Inasema na wakuu wanafanya ushauri pamoja, shauri pamoja juu ya Bwana
Ndio. Na wakuu wanafanya nini? Pa. Ehe. Wanafanya shauri pamoja.
pamoja.
Ufunuo 17:11.
17:11 inasema hivi, kitabu ya Ufunuo 17 inasema hivi, mstari wake na 11, maandiko inasema, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu.
Ndio. Ndio. Safi. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Kuna mahali nasema hawajapokea ufalme muda wa saa moja.
Inasema hivi, mstari wake ni wa 9, hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Ndio. Safi.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba, navyo ni wafalme saba, navyo safi.
Ehe. Ati. Ati. Rudia andiko. Aha, soma 9.
Inasema hivi, wacha nisome mstari za Ufunuo 17 mstari wake 12 mzuri.
Safi. Ehe.
Na zile pembe 10
Ndio. Na zile pembe 10
ulizoziona ni wafalme 10
ni wafalme 10. Ehe.
ambao hawajapokea ufalme, hawajapokea ufalme bado.
Nini? Ba. Kwa hivyo kuna falme zinangoja kupokea nini?
Nguvu.
Si ndio? Na sasa bado hawajapokea.
Ndio,
Si ndio mwalimu wangu?
ndio,
Na hapa mbele mali new one world order inakuja, si watapokea?
hapo ndipo
Lakini Mungu hajaruhusu wapokee kabla watu wake hawajafanya nini? Si tunawahubiria waendelee kujitayarisha.
hawajajitayarisha, wajiandae.
Tunaomba. Uhimidiwe utukuzwe Mwenyezi Mungu. Tunaomba msamaha kwa dhambi zetu. Sisi ni viumbe dhaifu, tusamehe. Samehe na nyumba zetu. Samehea wasikilizaji, wanabiashara wa eneo hili, sababu wamekuwa wakiyatenda bila kuyajua, na umedhihirisha kwamba huhesabii makosa yoyote, ila watakaposikia sauti hii na kuifanya mioyo yao migumu, Baba, hukumu inaanza pale na wokovu unaanzia pale. Wajalie tunapoingia katika fundisho letu, nitumie kama chombo, itie kaa la moto, msomaji mpe sauti nyororo aweze kusoma maandiko yako matakatifu jinsi unavyotaka. Tuongoze, linda wanabiashara hawa, watu wa bodaboda tunawakabidhi mikononi mwako, walinde wanapofanya kazi zao, waokoe na majanga yule muovu. Saidia kila mmoja na familia zao. Mungu, tukumbuke, usije ukasahau jinsi ulivyotukumbuka Baba, wasaidie na wao ili mioyo yao isiwe migumu. Kuwa nasi mpaka tamati, na kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina.
Sasa tuangalie, je, Agano Jipya na Agano la Kale ni nini? Nisaidie Kumbukumbu la Torati 4:13.
Kumbukumbu la Torati 4:13 maandiko inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 4:13 inasema, maandiko matakatifu inasema hivi,
13. Ndio. Safi. Safi. Ehe. Ndio. Ehe.
akawahubiri agano lake
Akawahubiria agano lake.
alilowaamuru kulitenda, yani zile amri 10.
Ehe. Yani kwa hivyo agano la kale ni nini?
Amri 10.
Agano la Kale ni nini?
Amri 10.
Kwa hivyo amri 10 ndio Agano la Kale, si ndio?
Agano la Kale.
Lakini Wakristo wa leo wanasema Agano la Kale ni vitabu vya manabii, si ndio?
Ndio.
Si unaona venye wamepotoka?
Ni kupotoka maandiko.
Agano la Kale sio vitabu za manabii, hiyo si Agano la Kale.
Akamaliza akisema hivi, akaziandika juu ya mbao, mbao mbili za mawe,
Safi. Ehe. Ngapi? Aliyaziandika juu ya mbao mbili za si ndio?
za mawe. Amina. Ndio,
Kwa hivyo leo hii situulize pia Yesu, Agano Jipya ni nini?
ndio, ndio,
Lakini kabla tujaenda, mambo yote Yesu alifanya, si manabii walitabiri?
ndio,
Kwa hivyo kama Yesu alituletea Agano Jipya, lazima kuwe na nabii aliyetabiri kwamba Yesu ataleta Agano Jipya, tuachane na ile Agano la Kale, si ndio?
ndio, ndio.
Nisaidie Yeremia 31:31.
Inasema Yeremia 31:31, angalia siku zinakuja,
Ndio. Safi. Nini? Angalia watu hapa Kisii Estate, siku zinakuja.
siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya
Safi. Ndio. Bwana atafanya agano jipya.
na nyumba ya Israeli,
Ehe. Kwa hivyo kuna wakati Bwana atakuja, atafanya agano jipya na nyumba ya Safi.
Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano, si kwa mfano, si kwa mfano wa agano lile.
Safi. Ati ati ndio. Kwa hivyo Yesu ataleta agano lingine jipya ambayo itafanana na zile amri 10 zilizoandikwa katika mbao mbili za mawe, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hivyo agano la kale ni amri ngapi zilizoandikwa wapi?
10 kwa mawe
Kwa hivyo kuandikwa kwa mawe, hiyo ndio agano la kale.
kale.
Situulize Yesu, je, agano jipya ilikuwa inakuja kwa njia gani?
Ndiyo, ndiyo.
Nisaidie kitabuni cha Waibrania 8 anzia mstari wa 8 ukishuka mpaka 13.
Waebrania 8:8 inasema hivi, maandiko matakatifu nasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Safi. Ndio. Ehe. Nini? Angalia siku zinakuja, sema Bwana.
nami nitawatimizia nyumba ya Israeli
Nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao.
Ehe. Safi. Na agano kumbuke, waliagana na Musa wapi? Mlimani Sinai, si ndio?
Ndiyo, mbao mbili za jiwe.
Akapatiwa mbao mbili za nini? Lakini Yesu akasema haitakuwa hivyo, si ndio?
Ndiyo, inasema Waibrania 8:9, katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu.
Endelea. Safi. Katika siku ile. Ndio. Safi. Safi. 12.
12 inasema hivi, Waibrania 8:12, kwa sababu inasema 10, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli.
Ndio. Safi. Soma 10. Ehe. Ehe. Kwa hivyo agano ambayo Yesu anaiongelea, si ndio Yeremia aliongelea?
Ndiyo,
Hebu soma mstari wa 10 sikie.
inasema hivi, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile
Ndio. Safi. Ehe. Baada ya siku.
zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu
Ehe. Ndio. Nitawapa sheria zangu.
katika, inasema hivi, nitawapa sheria zangu
Nitawapa sheria zangu katika nini?
katika nia zao, nia zao
Na pale Musa alipatiwa sheria za Mungu amri 10 katika vibao mbili za nini?
za mawe,
Lakini Yesu amesema agano jipya ambayo itakuja haitafanana na ya kale, si ndio?
haitakuwa na mfano ya kale,
Akasema ataandika sheria zake katika nia za.
nia zao, anasema, na katika mioyo yao nitaziandika.
Safi. Ndio. Na katika mioyo yao. Yesu ataziandika katika mioyo yao, si ndio?
Ndiyo, nami nitakuwa Mungu kwao,
Ehe. Naye Yesu anasema baada ya kuandika amri zake 10 katika mioyo yetu atakuwa nani?
atakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake
Ndio. Ehe. Safi. Na hakuna jirani ataenda kufundisha mwingine atia amri 10 inasema usiibe.
na kila mtu na ndugu yake.
Wewe ukiiba utajua moyo wako umefanya nini.
Umeiba,
Ukienda uzini na bwanako ajui, ama mume azini na mke wake ajui, si lazima mke wako ajue. Wewe moyoni mwako utajua umefanya nini.
utajua umezini.
Hiyo ndio inaitwa agano jipya, si Mathayo, Luka, John. Tunajua Sabato ilikuwa huko, hizi Agano Jipya haikukuwa. Nani alisema hivyo? Si mtuletee, labda mtafute Biblia ingine. Hii ya Mungu haiko hivyo. 13, kitabu ni cha Waebrania 8:13.
Inasema hivi, kwa kule kusema Agano Jipya
Safi. Ndiyo, kwa kule kusema Agano Jipya
amelifanya lile la kwanza
amelifanya lile la kwanza la Musa.
kuwa kuukuu, lakini kitu
Ehe. Lakini ni kuukuu kuwa kwa kila kitu kianzacho.
kianzacho kuwa kikuukuu
Ndiyo. Ehe.
na kuchakaa, ki karibu na kutoweka.
Safi. Ki karibu na kufanya nini? Sasa Yesu anasema sheria zangu nimezitia katika nia zao, si ndio?
Kutoweka. Ndiyo.
Na anaita agano si ndio?
Jipya, ndiyo kabisa.
Situulize shahidi wa pili. Nisaidie wa Korintho wa pili 3:2 mpaka 5 ama 6.
Inasema,
Ehe.
maandiko inasema, ninyi ndinyi barua yetu,
Ndio. Ati sisi wa Kristo wa leo, nyinyi ninyi.
barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, mioyoni mwetu, mioyoni mwetu, inayojulikana na kusomwa na watu wote.
Ehe. Iliandikwa, imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Ndio. Inayojulikana na kusomwa na watu wote. Sihitaji nikuja nikusomee nikufundishe, wewe mwenyewe unajua hapa nimekosea.
Ndiyo,
Ehe.
mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo, ya Kristo tuliyoikatibu.
Mnadhihirishwa ati mumekuwa barua ya nani? Ndio. Safi.
Inarudia ikisema, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, si kwa wino
Endelea. Ehe. Safi. Ehe. Sikieni, wakati wa Musa iliandikwa kwa vibao mbili za nini?
ya mawe, ndiyo ya kale, na sio kwa wino.
Siliandikwa kwa mawe. Hiyo ndio ilikuwa agano ya kale. Na saa hii agano jipya imeandikwa wapi? Tupe habari.
Inasema iliyoandikwa si kwa wino,
Ndio. Iliandikwa si kwa wino, bali ati imeandikwa kwa kalamu ya Roho ya nani?
bali kwa Roho wa Mungu, ya Mungu aliye hai, si katika vibao,
Ndio. Ehe. Si katika vibao za mawe yenye Musa alipewa wakati ule, si katika vibao
si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama,
Ati imeandikwa katika vibao ambayo ni nini?
nyama ya nyama
Ambayo ni nini? Kwa hivyo Yesu ameandika sheria zake kwa vibao vya nyama rohoni mwe.
mwetu sisi.
Sasa hiyo nyinyi mnasema ati agano jipya ni ati ilipigiliwa kwa msalaba.
Iliisha kwa msalaba aje?
Ilipigiliwa jana, iko ndani yako na ujui.
Hao ni wezi.
Leo wachungaji wamebadilisha Biblia, imekuwa opposite. Ati agano jipya ni Matthew, John, agano la kale ni Torati. Ati Torati iliisha. So wanasema hivyo.
Ndiyo,
So wanasema ati vitabu vya Musa ziliisha.
naziliisha.
Si tumuulize Yesu.
Tuulize Yesu.
5:46 Yohana.
5:46
Tumuulize Yesu, je, huyo Musa alikuwa anatushitaki na sheria zako za maumbile za mawe, je, pia wakati huu iko ama iliisha? Sikia.
inasema, Yohana 5:46, kwa maana kama mnalimwamini Musa,
Safi. Ndio. Kwa maana kama mngelimuamini Musa, mngeniamini mimi.
mngeniamini mimi, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu
Ndio. Musa aliandika habari za nani?
za Yesu.
Ehe.
Lakini msipoyaamini maandiko yake,
Si hata saa hii watu wamekataa na vitabu za Mwanzo. So wamekataa na vitabu za manabii.
hawaziamini, wamekataa.
Si Musa aliandika vitabu 6.
Ndiyo kabisa, ndiyo nini?
So wamekatana nazo. So anasema ilipigiliwa kwa msalaba. Sasa naye Yesu anasema mngemwamini Musa, mngeniamini na mimi, si ndio?
Na anasema mtayaamini wapi maneno yangu?
Ehe. Mtaamini wapi maneno ya Yesu ikiwa mmekataa Musa? Utamwamini aje Yesu? Na Musa mumemkataa. Na nyinyi mnasema imepigiliwa kwa msalaba. Ni andiko gani inasema hivyo? Ni story, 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 story. Ilipigiliwa, simulete wapi?
Hadithi za Abunuwasi,
Timotheo wa kwanza 4:7.
hadithi za Abunuwasi
Hizo zinaitwa hadithi, na Biblia inasema ukazikataa. Hizo ni hadithi. Ndugu yangu, mtu akikwambia kitu ng'oe, nipe andiko. Najua siku hiyo iliisha. Haya, nipe andiko, ni sawa, nipe, iko wapi? Siku hizi watu wataka story, pauko pakawa, sufuria ya mchele, sahani ya huyo, kijiko. Hizo ni vitu zinaimbwa huko kwa shule. Soma.
inasema hivi, Timotheo wa kwanza 4:7, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, uzikatae, nawe ujizoezee kupata utauwa, utauwa.
Ndio. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Ehe. Ujizoeshe kupata nini? Hadithi za kizee hatutaki. Kama unasema Agano Jipya Ni vitabu za manabii. Kuja utuambie. Vitabu vyote vimeshikana, na anayesimamia vitabu vyote, nabii ambaye anayesimamia vitabu vyote. Mwalimu wangu, vitabu vyote vya Biblia ni ngapi?
Ndio.
Si ni 66?
66. Ndio.
Na ni nabii mgani aliyesimamia vitabu zote 66? Na hata ukisoma Biblia yake iko na 66 chapters. Ni nani? Si ni Isaya?
Isaya
Isaya vitabu zake ni 60 na ngapi?
6 kabisa.
Si tuwapatie example. Hebu nisaidie. Isaya 41.
Isaya 41.
Uone Isaya kutoka 40 kwenda mpaka 66 ina represent 27 books
Amina.
za apostles.
Inasema hivi 41 Isaya mstari wa kwanza.
Ndio. Safi.
Nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, na mataifa wajipatie nguvu mpya, na waje karibu wakanene na kukaribiane na tukaribiane.
Nyamazeni mbele zangu. Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Mstari wa 3 wa 4.
Mstari wa 3 wa 4 inasema hivi, awafuatia apita salama hata kwa njia asiyoikanyaga kamwe kwa miguu yake.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo?
Ehe. Ndio. 41:3.
41 mstari wa 3 narudia kusema, awafuatia apita salama hata kwa njia asiyoikanyaga.
Ehe. Ndio. Ehe. Isaya 40 hapo hapo 1:3.
44 40.
40 40 verse 1 and 2 3.
Inasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu.
Ndio. Ehe. Safi. Ndio.
Semeni na moyo wa Yerusalemu, waambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Safi. Ehe. Ndio.
Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye,
Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye.
itengenezeni nyikani njia ya Bwana,
Itengenezeni nyikani njia nani?
nyosheni jangwani njia kuu ya kwa Mungu wenu.
Kwa hivyo from verse 40, si tuconfirm kama iko katika kitabu cha kwanza cha mitume.
Ndio.
Nisaidie Mathayo 1:3, 1:1 mpaka 3.
Moja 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 Mathayo
Musikie Isaia alikuwa anaongelea habari ya nani? Ehe.
inasema hivi Mathayo 3:1.
Ehe.
Siku zile aliondokea
Ati siku zile aliondokea nani?
Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika.
Safi. 3.
Nyika inasema hivi 3:3.
Ndio.
Mathayo anasema kwa sababu huyo ndiye aliyenenewa na nabii Isaya.
Huyo ndiye aliyenena na nani?
Nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani,
Akisema nabii gani? Akisema nini? Sauti ya mtu aliye wapi?
nyikani, nyikani.
Sauti ya mtu aliye wapi? Na Isaya ametuambia hivyo.
Ndiyo.
Kitabu gani cha Isaya?
Isaya 41:1-3
Kwa hivyo kutoka kitabu cha Isaya 40 inadili na mitume sana na Yesu, si ndio?
inaashiria Agano Jipya.
Hiyo nanyi mnatenganisha Biblia.
Ndiyo.
Ati iko hivi, hiyo ni hadithi.
Hadithi za Abunuwasi.
Sasa tunaanza, si ndio?
Ndiyo.
Sabato ni lini na sabato ilianzia wapi? Wewe mwenye unasumbuka ukisema ati sabato ilibadilika ikakuwa siku ya kwanza ya juma, sikiliza. Wewe mwenye ujuagi unauliza mimi sijuagi ni na ama nini, ndio maana siendagi. Sasa sikia, kama unaamini Biblia, tunaanza na Mungu mwenyewe mwenyewe na tumuulize. Hebu nisaidie Mwanzo 2:1.
Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake yote.
Ndio. Soma Kizungu.
Kizungu inasema hivi,
Usikie. Leo hii nyinyi mko na chuki tu bure. Hamutaki kusikia. Hamutaki kusikia amri ya 4. Hizi zingine zote mnakubali, lakini ikifika hii ya Sabato. Oi, patashika suruali kuchanika hapo.
Kiingereza inasema hivi, King James, Genesis chapter 2.
Ndio.
Thus the heavens and the earth were finished and all the host of them.
Ehe. Safi. Ehe.
Inasema hivi mstari wa pili, Genesis 2.
Ndio.
And on the seventh day
And on the seventh, na leo sisi tunaitwa seventh.
wa Sabato, wa seventh day,
Kwani kwa Kizungu tunajiita aje mwalimu wangu?
Seventh Day Adventist
So ndio jina tulitoa wapi? Rudi tusikie nani alitupatia hiyo jina.
kabisa.
Mko na chuki na hiyo jina na sisi tuliipata kwa Biblia na iko. Hata kwa Biblia yako iko na uitaki.
Soma.
Inasema, it says Genesis 2:2, and on the seventh day God ended his work which he had made on the seventh day.
Ndio. Ehe. Ehe. On the seventh. Kwa hivyo sisi tukijiita Seventh Days Reformers tuko na haki ya kutumia jina ama hatuna?
Tuna haki.
Nani alitupatia?
Maandiko.
Wao tunawaambia watupatie Sunday katika Biblia ndio seventh day ama ndio siku ya kurest, si hawana?
Hawana.
Na ukiongea wanakasirika, wanatetea Roma, wanatetea umunyama.
Kabisa, wamekunywa ile kileo.
Walizaliwa wakapata hiyo na wanatetea na uchungu sana. Sasa tumuulize Mungu, juu ulipumzika siku ya saba, kitu next ulisema nini? Isaidie Kutoka 28
Kutoka 28 nasema hivi, 28 Kutoka, ikumbuke siku ya Sabato,
amri ya 4. Safi. Mungu akasema uikumbuke nini?
siku
Hiyo ni kitabu gani unasoma?
hii. Ni kitabu ya Kutoka 28, kitabu cha Genesis alafu Exodus ya pili.
Ni kitabu cha ngapi katika Biblia? Si ni cha pili?
Ndiyo,
Kwanza tuliona Mungu alifanya nini? Alipumzika, si ndio?
ndiyo kabisa,
Baadaye chapter yenye inafuata akasema tufanye nini?
tupumzike na tuikumbuke hiyo siku.
Na tuikumbuke. Sasa soma
Inasema hivi Kutoka 28, ikumbuke, ikumbuke siku, siku ya Sabato,
hiyo. Safi. Ikumbuke. Ehe. Ya Mungu anasema tukumbuke, sio sisi tunasema tukumbuke si, lakini wao wanasema sisi ni watu wa si, lakini Mungu amesema kumbuka si
siku, siku. Wanasema sisi ni watu wa siku. Mungu amesema ikumbuke siku.
nini? Kwa hivyo kuna siku inafaa kukumbukwa, lakini leo wako na chuki, wanatuita watu wa nini?
Ndio wamekataa agano ya milele,
Wanatuita sisi ni watu wa si, na Mungu anasema kumbuka si.
watu wa siku, siku.
Kwa nini wao wasibadilishe kwenda Sunday? Wako basi wanaenda Tuesday leo, wanaenda hivi siku hii. Kwa nini mnaenda tu Sunday Sunday Sunday? Nyinyi mnatuambia sisi ni siku na nyinyi mmeshika siku na mjioni.
Na wakuje, kuna microphone hapa.
Na mjioni. Si mkuje mtuambie hiyo mlitoa wapi?
Ndio
Mungu anasema kumbuka nini?
siku na hapana, wacha kuwe hapo, naonyesha Biblia inasema Kutoka 28 inasema ikumbuke siku ya Sabato, siku ya Sabato uitakase.
Ni wewe unasema? Ni mimi nasema? Hebu leta Biblia waonyeshe. Hebu waonyeshe unasoma nini? Hebu soma wakiona. Toeni simu zenu na Biblia zenu musome. Ndio. Ikumbuke nini? Ehe. So wameikataa. So wameikataa. Si hata saa hii kuna wengine watakataa wananiangalia vibaya.
Wameikataa, ndio kabisa, Wakristo tu na wakule chakula yao.
Na ni Biblia tumesoma. Na watajiita wakiri. Na wamekataa maandiko.
Ndio
Nyinyi najua nyinyi ni watu wa siku na Biblia imesema, Mungu anasema kumbuka nini?
siku inasema hivi Kutoka 28, ikumbuke, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Endelea na andiko. Ndio. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi, fanya mambo yako yote,
lakini siku ya saba, siku ya saba ni Sabato
lakini siku ya saba Kwa hivyo siku ni siku ya ngapi?
ya saba.
Na inaitwa nini? Ni wewe unasema ama ni mimi ama ni Mungu?
Sabato ni maandiko ya Mungu tu
Hawaitaki, wanajaa chuki bure.
kabisa.
Na ni Mungu anasema. Na anasema kwanza hiyo siku msifanye kazi, mgeni wako asifanye kazi, mtumwa wako asifanye kazi. Soma hapo chini tusikie.
Inaendelea kusema, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, Mungu wako.
Ndio. Lakini siku ya saba ni Sabato ya ndio, ndio. Safi.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi siku yoyote.
wewe wala mwana wako
Wewe wala mwana wako wala binti yako wala nani wala mtumwa wako, maidi wako, mjakazi wako, wala mjakazi wako, hata punda wako, ndio,
wala binti yako wala mtumwa wako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya nyumba.
hata mgeni akija kutembea kwako, na alikuwa anapita kiuza marama inaitwa maremare na ukamwalika alale kwako, hafai kuuza hiyo siku kwako. Mungu anasema hivyo. Leo hii mnataka kukimbilia ati Mathayo John na mnasema Agano Jipya. Tunaenda huko, tunakuja huko. Kwa sababu hiyo msitu mnajifichaga ati Paulo alisema usiniulize kenye nakula, sijui nini. Tutaenda hapo ya maandiko. Mnapotoa maandiko ya Paulo.
Ni kichaka.
Kichaka tutaichoma kiberiti leo hapa. Muone venye mumepotoshwa na mnapotoa maandiko. Sasa tumuulize Mungu, je, ukitoka Exodus unaenda kitabu gani?
Kitabu ni ya Leviticus.
Walawi, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe Mungu ulituambia tufanye nini tena?
23:3 Walawi.
Inasema hivi 23:3 mambo ya Walawi 23:3 inasema, maandiko inasema hivi, mtafanya kazi siku sita,
Ndiyo. Walawi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Mutafanya kazi siku 6, lakini
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe,
siku ya saba ni sabato kufanya nini?
ya kustarehe kabisa.
Ndiyo.
Kusanyiko, kusanyiko, kusanyiko ni inaitwa congregation, gathering ya kanisa.
Ati kusanyiko nini mwalimu na kizungu? Ama gathering, si ndio? Kwa hivyo venye tunapatana Saturday pale Delphian, ni Mungu ameidhinisha tufanye hivyo, sio mimi na wewe na mwingine tumejiambia, si ni Biblia?
Ndio ameandika kwa maandiko na sio sisi kabisa.
Lakini wao tukiwaambia, si wengine wanakataa, si wanajitetea.
Wanajitetea na hadithi.
Acha mwalimu, unajitetea na hizo ndizi tutazichoma. Ehe, ndio
Inasema mtafanya kazi siku sita,
mutafanya kazi siku 6.
inaitwa Leviticus 23:3.
Ehe, ndio utafanya kazi siku 6.
Inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote.
Ndio, safi. Ehe, kusanyiko takatifu. Ehe, usifanye kazi ya namna yoyote.
Ni sabato ya Bwana, ya Bwana.
Ni sabato ya nani? Kwa hivyo kama wewe ni muuzaji, haufai kufanya nini?
Kazi yoyote siku ya sabato,
Haufai kuuza siku gani? Wewe kama ni mnunuzi, haufai kununua siku gani?
ya sabato kabisa.
Si tuwasomee Nehemia 10:31.
Nehemia naye anasema hivi,
Hata deni sifai kukulipa. Kama niko na deni yako, siongoje nikulipe sabato, uniitishe kabla. Hufai kulipa deni siku ya sabato ama kudai, hufai. Tutakusomea. Kwani mnataka hii maandiko iende wapi? Wachungaji na wauliza, wewe kama ni mchungaji unanisikia, kuja utuambie maandiko unataka iende wapi? Juu mmedanganya washiriki wamepotea kupotea juu yenu. Mungu amewawekea hukumu. Unafungua makanisa tu, saizi imekuwa nyingi hata kuliko shule. Mnapigana kelele nyinyi hata muelewani nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
inaitwa Babiloni confusion.
Chana na hao ni watu wa siku mnawaambia hivyo. Sasa mshiriki amekuja kuuliza sabato ni nini, unampea maelezo maneno, umpei andiko. Soma
Inasema hivi kitabu ya Nehemia
Nehemia 10:31.
31 ya Nehemia inasema hivi maandiko inasema hivi Nehemia 10:31.
Safi. Ndio. Wewe kama ni muuzaji na unanisikiliza, mwana biashara, unajiita Mkristo na unapenda Yesu na huko unajua hii, sikia leo. Ehe.
Nehemia 10:31, tena watu wa nchi
Tena watu wa nchi
wakitembeza biashara
wakitembeza biashara zao au chakula chochote, ati siku gani?
au chakula chochote siku ya Sabato, siku ya Sabato, siku ya Sabato, ya Sabato.
Ati siku gani? Ati siku gani? Maliza.
Inasema hivi tena watu wa nchi wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue, tusinunue, tusinunue.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ati tusifanye nini? Tusifanye nini? Ole wenu wa Sabato kwanza, nyinyi ndio mnanajisi siku ya Mungu. General Conference naongea na nyinyi. Unafanya jina la Mungu litukanwe. Wasabato wengi leo wa jina wako, hata fadhali wa Jumapili hawajui.
Wanajiita remnant, wanajiita remnant.
Wasabato, kama unanisikia ni msabato wa General Conference,
Hii sauti waisikie.
kuja utetee, tuambie wapi Mungu anasema mfungae kazi saa 6 usiku. Wapi? Na nitawaonyesha siku inaanza saa ngapi. Hauwezi kuwa ni msabato na hujui siku inaanza saa ngapi. Utahubiria mtu asinunue siku ya Sabato na wewe anakuona unanunua hiyo siku. Si ataona hata wewe hauko na kichwa mzuri, uko na shida. Leo watu ni Wakristo jina. Sasa Mungu anasema, je, sisi na yeye tutatambulikanaje? Ezekieli 20:12.
Ezekieli 20:12 inasema hivi, maandiko inasema tena tena naliwapa sabato zangu
Ndio. Safi. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya nani?
ziwe ishara kati ya mimi na mimi, kati ya mimi ni Mungu, kati ya mimi Mungu na wao Waisraeli, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi
Kati ya nani? Huyo anasema mimi ni nani? Huyo anasema ni mimi ni nani? Ehe. Nini? Ehe.
Kwa hivyo Bwana utamjua kupitia nini?
Ishara ya Sabato
Na Sabato inakuwa imebeba jina nani?
imebeba jina ya Baba.
The word Sabbath inakuwa imebeba jina ya Mungu. Sabbath, hiyo A double B A, Sabbath. Hiyo ni jina ya Mungu Abba. Marko 14:36.
Marko 14:36 inasema hivi,
36. Ona, nadhani Mungu akisema muikumbuke ajui Kenya anasema.
inasema
Akiita Sabbath ajui Kenya anasema. Ehe.
Marko 14:36 inasema, akasema Aba, Baba, akasema Aba, Baba.
Ndio. Nini? Ati? Ati? Huyo ni nani? Huyo ni nani anaita baba? Si ni Yesu.
Yesu ndiyo anasema, akasema Baba, Baba, Aba, Baba, yote yawezekana kwako,
Anakasema nini? Ndio. Nini? Abba. Baba. Abba. Abba. Kwa hivyo Yesu alimuita Abba, Baba, yote yawezekana kwa
kwako.
Wagalatia 4:6.
Ngine ya shahidi wa pili ndiyo
Si ndio? Jina Saba zimebeba jina ya Mungu. Ndio maana unasikia ni everlasting, everlasting covenant. Hiyo haitaisha milele hata twende mbinguni. Sabato itakuwa. Tutakusomea usikie. Acha hivyo mnaikataa hapa na mnasema mnaenda mbinguni ya nani? Na hapa mumeikataa. Tafuteni yenu. Hiyo huyo Mungu anasema itakuwa mpaka huko. Hapo ukiambiwa unakasirika. Unaniangalia vibaya na ni Biblia inasema. Siwache kubeba hiyo Biblia basi ama wacha kuisoma. Si ulete hiyo yako sasa tukusomee. Uone ikisema hivyo. Unaenda mbinguni, mbinguni ya nani? Na hata huko kutakuwa na hiyo sabato na uitaki hapa. Tafuta yako. Soma.
Wagalatia 4:6, na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe
Ndio. Nini? Safi. Alimtuma Roho wa mwanawe.
mioyoni mwetu, aliaye, aliaye Aba, Aba, Aba,
Ndio. Nini? Ati? Ati? Na Aba tunaipata kwa jina gani?
yani Baba.
Na tunaipata kwa jina gani?
Sabato, Sabat, Aba,
Sabath, Aba. Simubadilishe basi kwa Biblia tusiwe tunaona tutasoma tukikosa. Tukilala leo tuamke tuone hakuna.
watu wanaoitwa na jina langu.
Tunaachana nayo. Lakini kama hiko, ndugu yangu, nisaidie Ezekieli 21:12. Kama hiko hatutanyamaza, tutasema. Je, unataka kwenda mbinguni na uitaki, uchague. Kama unataka kwenda lazima uikubali. Sikia?
22 Ezekieli mstari wake ni 26.
Ndio. 21 21:12.
21 21:12 Ezekieli inasema hivi, 11 wa Ezekieli 21 inasema, nao
Ehe. Ndio. Safi. 21:12. Ati
umenolewa usuguliwe.
21:12 Ezekieli.
12 inasema piga kelele, piga kelele.
Ehe. Ati inasema mwanadamu.
Ndiyo
21:12 Ezekieli. Leo hii watu wamekataa Sabato.
ni hapo, ndiyo
Si mumekataa? Naye Mungu anasema nini?
Anasema piga kelele, utoe sauti ya uchungu, e mwanadamu,
Nini? Ehe. Piga kelele. Piga kelele. Utoe sauti, niko na uchungu sana nikiona mmekataa Sabato ya Mungu.
e mwanadamu, kelele, e mwanadamu, kwa maana upanga, kwa maana upanga.
Anasema piga. Ehe. Ndio. Rudia wasikie.
Inasema Ezekieli 21:12, piga kelele, utoe sauti ya uchungu, ya uchungu.
Ndio. Piga kelele. Utoe sauti ya nini? Kwa hivyo tunapoongea tuko na sauti ya uchungu na wivu ya nini? Ya Mungu, si ndio?
Ndiyo inasema piga kelele, utoe sauti ya uchungu, e mwanadamu, kwa maana upanga u juu ya watu wangu,
Ehe. Ndio. Safi. Wewe mwanadamu nini? Ehe. Kwa hivyo kuna upanga, unafanya nini?
u juu ya watu wangu.
Na hiyo upanga sisi hatutaki kudaiwa. Lazima tupige kelele.
Kelele
As long as imeandikwa. Tutasema Stefano aliwashinda Wayahudi kwa kuambia imeandikwa.
tasema imeandikwa
Matendo ya Mitume 18:28. Hata Yesu alimshinda shetani, imefanya nini?
18:28 imeandikwa
Leo hii ambao wanakataa sabato ya Mungu, sio Jumamosi, tutawashinda kupitia nini?
maandiko
Nyinyi tuleteni maandiko iseme ni Sunday, tutafuata hiyo.
Matendo ya Mitume 18:28, kwa maana aliwashinda Wayahudi.
Ndio. Stefano Aliwashinda Wayahudi nini?
akisema, samani narudia 18:28 Matendo ya Mitume.
Safi.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote,
Safi. Mbele ya watu wote.
akionyesha kwa maneno ya maandiko, ya maandiko,
Ati alionyesha kwa maneno ya nini? Na leo tunaonyesha watu wa Jumapili kwa maneno ya nini?
maandiko, maandiko, hadithi za kubuniwa, ndio kabisa wameikataa.
Hawataki nini? Na wanataka kwenda wapi? So wanataka kwenda mbinguni. So wanataka kwenda mbinguni. Na maandiko wamefanya nini? Utafute ngine juu huyu mnyama amewaroga huyu. Udongo ulichanganyikana na chuma. Matope ni tabia zenye mko nazo. Kwenda uchi makanisani, mnazini, Bwana naye ndio hivyo hivyo, hamuelewani, tabia zote iko hapa.
Wanaozini wanabaki tu washiriki.
Enda leo hii sema kwa kanisa, Timotheo wa kwanza 2:9, hebu tusome usikie. Ona sasa wakituangalia vibaya, soma usikie.
Timotheo wa kwanza 2:9 inasema inasema hivi, Timotheo 2:9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi
2:9, sikia, ona. Nini? Vivyo hivyo. Wajipambe kwa mavazi.
ya kujisitiri,
Kwa hivyo wafunike miili yao wasiende uchi, si ndio? Na leo hawataki, si ndio?
wajisitiri. Ngo
Si wanataka tu wanaume kuwashinde na tamaa tamaa, anti anti.
tamaa wanaziweka moto,
Unaonaje? Naye anampima pima, huyu ako na pesa ya maana, si hivyo ndio wanataka?
waka moto.
Wakitembea Mombasa inaonekana, akipiga hatua junction unaiona.
Ndio
Wanaume, unadhani mwanaume ataangalia nje? Hapo kuna spark, ataangalia tu.
aliumbwa hivyo.
Mnazidi pamoja na yeye kwa akili. Soma.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri.
Ndio. Safi. Na kwa hivyo adabu mbaya inaletwa kuto kujipamba nini?
Kujisitiri.
Ndio maana leo hii huwezi sikizana na wanaume wao. Msichana leo akivaa trouser anaona yako sana, anaanza kujitafutia mume wangu sasa siniambie kitu, si tumetoshana? Si tumetoshana? Hawezi mwambia atuingie kwa nyumba saa fulani. Hai.
Waivunje sheria.
Wanakataa, hawezi tii waume wao. Kwa nini? Soma.
Inasema wajisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele
Ndio. Safi. Na moyo wa kiasi. Ati ati na leo asipopatiwa 3,000 aende saruni, si atachana na mume wake aende atafute mwenye anampea pesa, ama achana na mume wake aende ajitafutie.
kabisa. Ndio
Na keta my bills, usiniambie najitafutia.
achochee,
Anataka kwenda wapi? Mbinguni, si ndio?
ndio amekazana tu.
Ya nani? Uende mbinguni ya nani? Shahidi wa pili Petro. Petro wa kwanza 3:3. Kwani ya maandiko saa hii anasoma kwa kanisa uone watatoka wote, na juu mchungaji anataka sadaka.
Petro
Hapana, Mungu anaangalia moyo.
hata soma badilisha maandiko,
Haizi soma hiyo. The Bible says. Kwa nini msemagi hiyo? The Bible says mtu asiingie kwa kanisa kama ameshuka. Kwa nini msemagi hivyo? Kwa nini hiyo verse mkifika hapa muonagi? Soma.
mpaka wachawi wanabadilisha hizi maandiko.
Hata wachawi ukimuuliza sasa kikufa ataenda, atakwambia mzee anaenda wapi?
Wameingia makanisani wanasema wamebadilika.
Si atakwambia anaenda mbinguni hata yeye. Tabia ya huyu mnyama, huyu mwanamke, usherati umelevya dunia yote.
Utakaso lazima.
Soma.
Inasema Petro wa kwanza 3:3,
Sikia shahidi wa pili, huyo alikuwa Timotheo. Sasa sikia na yeye Petro anasema nini?
waraka wa Petro wa kwanza 3:3, kujipamba kwenyu, kujipamba kwenyu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Ndio. Safi. Ati ndio. Safi. Ati ndio. Wewe unataka tukwambie kazi ya saluni unafanya ni ya Yesu? Mimi siwezi kuambia, si imeandikwa. Si hata unasikiliza.
Ndiyo nasoma, inamaliza ikisema na kujitia dhahabu inasema ine, bali kuwe utu wa moyo usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na uvumilivu, na uvumilivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu, mbele za Mungu,
Soma. Ndio. Soma mstari wa 4. Utu wa mioyo. Ndio. Yani roho ya upole na ndio safi. Ati mbele za nani? Kwa hivyo kuna venye unafaa kujirepresent mbele ya nani?
mbele za Mungu.
Soma hapo chini yake.
Mstari wa 5, Petro wa kwanza 3:5, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu.
Ndio. Haya, kwa hivyo wanawake watakatifu hawakuwa wanashuka nywele, hawakuwa wanavaa vibaya.
Wakati wa zamani, si ndio?
Ndio.
Si Petro anasema hivyo?
Kabisa.
Maliza.
Wa zamani waliomtumaini Mungu, Mungu, Mungu na kuwatii waume zao, waume zao,
Ndio. Waliomtumainia nani? Waliomtumainia nani? Ehe. Kwa hivyo walitii nani? Walikuwa wanavaa vizuri na wanatii nini?
ili kuwatii waume zao,
Leo wanawake wanakubali kutii waume zao, si wamekataa?
wanatoa kila kitu nje kabisa. Hiyo ni maandiko.
Yaani unatembea na mke wako hapa kando amevaa vibaya, wanaume kutu ni kuchungulia huko nyuma. Baadaye wanamumaka. Kama uko na yeye, unashangaa alipitwa na yeye.
Anachanganyikiwa.
Na wewe mwanaume unaona umenyamaza tu, ati Njeri, Njeri, umetokelezea hata wewe kuna shetani kwa akili.
Anadhani amependwa sasa.
Na mnasema mnaenda mbinguni ya nani? Na Biblia mmeifanya gazeti. Leo hii pasa anasoma hii andiko. Wanawake uone venye wataangalia pasa vibaya. Wanafikiri pasa anakubali sadaka iende.
Watatoka.
3:19 wa Filipi. Pasa ni wajaje juu ni biashara. Mungu angalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Hiyo moyo ndio inaleta usherati. Tutawasomea katika Marko utasikia. Soma.
Inasema hivi wa Filipi.
Ndio.
Inasema hivi
Wa Filipi 3:19.
3:19 inasema hivi.
Wachungaji hawawezi sema kwa sababu hii gani?
Mwisho wao, mwisho wao ni uharibifu.
Mwisho wao ndio ni uharibifu.
Mungu wao, Mungu wao ni tumbo, ni tumbo.
Mungu wao, Mungu wao ati ni nini? Kwa hivyo hawezi soma wanawake wasisuke nywele kwa sababu pesa itafanya nini?
Itaenda.
Hawezi kubali. Najua nataka sadaka ikuwe mingi.
Mungu wao ni tumbo.
Na nyinyi mnataka uongo. Si mnakimbia, mnataka uongo. Hamtaki kweli.
Utukufu wao u katika fedha yao, fedha yao, fedha ya washiriki.
Utukufu wao atiko wapi? Fedha ya nani? Si unaona?
Hadi maandiko tu.
Na hii hawezi wasomea ndio msigundue. Ole wako kama umesikia hii sauti. Afadhali usingeisikia. Yesu anasema afadhali usingeijua. Hata sasa usikie ukatae shauri yako. Hata hizi mawe itakuja kushuhudia zilisikia ukiambiwa. Kwa hivyo mada yetu leo, je, Sabato ni Jumapili ama ni Jumamosi? Si ndio mwalimu wangu?
Ndio.
Na Mungu ishara yake kati ya watu wake ni nini? Rudi Ezekieli 20:20.
Ezekieli 20:20.
Ndio.
Maandiko inasema matakatifu.
Ibada ya Jumapili mmeletewa na huyu mnyama huyu. Huyu mnyama. Ndio maana leo hii wachungaji hawezi elewa revelation kama mjaelewa huyu mnyama ni nini. Enda ulize pastor wako, akijua hata yeye kanisa yake atafunga. Si ni mchana mwalimu wangu?
Ndio.
Sijua inawaka.
Waziwazi kabisa.
Si tunawaita wakuja watetee. Soma.
Inasema Ezekieli 20:20, zitakaseni, sio kwa zile suruali suruali wanakuja nazo.
Ndio. Zitakaseni. Ati imewashika huku ndio mnaenda nazo kanisa, my dress my choice.
Inasema
Kanisa nani?
hapa ndio ilianzia hapa.
Sikia.
Inasema Ezekieli 20 20:20, Ezekieli, zitakaseni sabato zangu zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi.
Ndio. 20:20 Ezekieli. Zitakaseni. Ndio. Zitakuwa ishara. Kwa hivyo ishara ya Mungu ni nini?
Ishara ya Mungu ni sabato.
Ishara ya Mungu na mwanadamu ni nini? Si Biblia ndio inasema hivyo?
Sabato ndio kabisa, hawaitaki, hawaitaki.
Na wanaitaka. Sawaitaki, na ukiambia sio wanakasirika.
Ndio,
Ndio wanatimiza unabii wa mwanamke amewatafuna. Na wanataka kwenda mbinguni, na hiyo mbinguni sabato itakuwa na waitaki. Mwalimu wangu nisaidie Waefeso 2:20.
ndio. Waefeso 2:20, nanyi mmejengwa katika juu ya msingi,
Ndio. Nanyi mumejengwa juu wa
ya msingi. Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
ya na na ndio la. Kwa hivyo lazima tujifundishe kwa nani?
Manabii, mitume na Yesu Kristo jiwe la pembeni.
Na si tutaangalia, si tushaona manabii walikubali sabato, si tuangalie pia na mitume, si ndio?
Ndio kabisa kabisa.
Kwanza kuna mahali kuna andiko yenye wanapenda kujificha nayo, Wakolosai, si tuhukumu.
Si ndio? Kwanza hiyo andiko inaongelea usihukumu watu kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, Sabato na chakula na vinywaji.
Ndiyo.
Wakolosai 2:16.
Inasema 2:16 Wakolosai.
Ndio. Mwalimu wangu, mwalimu wangu, nani ameandika hiyo kitabu?
Basi safi. Paulo.
Nani ameandika hiyo kitabu?
Paulo.
Lakini Wakristo wa leo wanatumia kujitetea kuipotoa.
Ndiyo.
Sitamuuliza wa Paulo kama yeye alikuwa anaenda hiyo Sabato.
Kabisa.
Si yeye ameandika?
Ndiyo.
Soma tusikie.
Wakolosai 2:16.
2:16.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula, vyakula na au vinywaji,
Ndio. Kwa ndio. Kwa hivyo kuna kitu inaitwa nini? Na nini ingine? Hata vinywaji watu waambie na hivi vyakula ni gani, si ndio?
ndiyo, au kwa sababu ya siku kuu,
Endelea. Kwa hivyo kulikuwa na siku kuu, si ndio?
ndiyo, au mwandamo wa mwezi, au Sabato.
Ehe. Au mwandamo wa mwezi. Ehe. Huyo ni nani ameandika? Si ni Paulo, si ndio?
Huyu ni Paulo. Ndiyo,
Sasa kenye imechanganya leo wa ndugu zetu wanashinda kuelewa hii Sabato.
ndiyo,
Paulo anasema watu wasihukumie nao ni gani, si ndio?
ndiyo kabisa.
Sabato zilikuwa nyingi na Kristo alivyokuja kuna ambazo zilipungua ikabaki ya amri ya 4. Kwa mfano kama gani? Isaidie Walawi 25 mstari wa kwanza mpaka 6.
Walawi 25.
Paulo anaongelea sabato kama hizo. Yesu alikuja akazipunguza. Sikia.
Walawi 25.
Na niwaulize hata nyinyi leo hii, je, mnafanya hivyo? Ehe.
Walawi 25 inasema, kisha Bwana akanena na Musa
Mstari wa kwanza mpaka 6. Nini? Kisha Bwana akanena na Musa.
katika mlima wa Sinai na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapoingia katika nchi,
Ndiyo. Nini? Ndiyo. Muambie hapo mtakapoingia katika nchi.
katika nchi niwapayo, ndipo hiyo
Ndipo hiyo nchi.
nchi itashika Sabato.
Ndiyo. Kwa hivyo mpaka hii nchi tumekanyaga ilikuwa inashika nini?
Sabato wakati watakapoingia itashika Sabato kwa ajili ya Bwana, ya Bwana.
Ehe. Sikia. Itashika Sabato kwa ajili ya nani? Ehe.
Panda shamba lako miaka 6,
Wakaambiwa panda shamba lako kwa miaka ngapi? Kwa miaka ngapi?
6, 6, na miaka 6 lipelee
Ehe. Na miaka 6 palilia mizabibu yako, palilia.
shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake.
Ehe. Ndio. Na uyachume matunda yako kwa miaka ngapi?
6, 6.
Miaka ngapi? Endelea tusikie.
Mstari wake ni wa 4, Mambo ya Walawi 25 inasema hivi, lakini katika mwaka wa saba
Safi. Ndio. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa nini?
itakuwa ni Sabato ya kustarehe kabisa,
Ehe. Kwa hivyo Wanaisraeli waliambiwa miaka 6 shamba ifanye nini?
Ifanyiwe kazi.
Ifanyiwe kazi, lakini ikifika mwaka wa 7 wasifanye nini?
Hiyo kazi kome, ipumzike hiyo saba.
Hiyo ndio sabato kama hiyo Paulo alikuwa anaongelea. Mtu asiwahukumu juu mumekataa kuacha shamba zenu zipumzike.
Ndiyo, ndiyo.
Wao wanakimbilia ati hapana, Paulo alisema usituhukumu. Mimi kwenye naenda usiniulize wewe, msisome maandiko kama gazeti. Huyo Paulo utamuuliza, huyo Paulo, wewe umeandika ulikuwa unaenda hiyo sabato. Mnatumia maandiko yake kupotoa. Kwani Paulo anaweza kuja abadilisha amri ya Yesu na Mungu? Yesu anasema mimi ndimi Bwana wa Sabato. Paulo akuja abadilishe. Ageuke mitume wengine na ageuke manabii. Si unaona wanamwekelea mambo yenye iko. Maliza na hiyo andiko.
Paulo aliandika mambo ya hekima.
Maliza hiyo Walawi 6.
Walawi 25 mstari wake sasa ni wa 6, inasema hivi, na hiyo Sabato ya nchi itakuwa chakula kwenyu, chakula kwenu
Ndiyo, sikieni. Na hiyo Sabato ya nchi. Kwa hivyo itakuwa nini? Kwa hivyo shamba lako kama ulikuwa unalima miaka 6 na katika mwaka wa 7 ndani yake kuna mti kama avocado, miwa, chakula ambayo inaweza endelea, mandizi zinaweza toka.
kienyeji.
Akawaambia aje?
Inasema na hiyo Sabato ya nchi itakuwa chakula kwenyu,
Sikia. Kwa hivyo mazao ambayo itatoka hapo itakuwa chakula kwao, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mchakazi wako
kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako na kwa mtumishi aliyeajiriwa na kwa mgeni wako akae pamoja nawe.
na kwa mtumishi aliyeajiriwa. Hata Mungu hajasema mgeni hakuwa anakula ile chakula for free, si ndio? Mungu alisema hiyo chakula hiyo mwaka yote usiuze.
Ndiyo,
Hiyo ni yako, watoto wako, wageni wako, ili ile shamba irudishe rotuba. Rotuba. Na ndio maana leo hii watu wakienda kutafuta shamba fertile, wanaenda kutafuta shamba ambayo haijalimwa sana, si ndio mzee?
ndiyo,
Kwa nini? Saizi ulime miaka 6, uache shamba yako mwaka moja, uone kama itarudisha rotuba, hautanunua mbolea. Na Mungu alisema wakati huo, swali kataa.
ndiyo,
Sasa akawabakisha sabato moja.
Hiyo moja wanamshutumu Paulo. Paulo anasema katika Wakolosai 2:16 tusishike. Situulize Paulo.
Ndio.
Paulo, je wewe? Na kabla hatujauliza Paulo, hebu nisaidie Petero wa pili 3:15 na 16.
Ndio.
Petro alijua mtapotoa maandiko ya Paulo, sikia.
Inasema inasema hivi Petro wa pili 3:15 inasema hivi maandiko inasema nanyi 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 uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu
Ndio. Ndio. Ehe. Safi. Ndio. Ati. Ati. Petero anatuambia nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni nini?
kuwa ni wokovu, kama kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
Ndio. Kama na vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia.
alivyowaandikia kwa hekima,
Paulo aliwaandikia kwa he.
kwa hekima,
Na leo hii kuna ambao wanasema Paulo anasema mtu asihukumiwe kwa sababu.
kwa Sabato.
Endelea tusikie.
Inasema kama vile Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia,
Nini? Safi. Kwa hekima. Ndio. Vile vile kama katika nyaraka zote pia
akitoa humo habari za mambo yayo.
akitoa humo habari za mambo hayo.
Katika nyaraka hizo yamo mambo
Katika nyaraka za Paulo yamo mambo ambayo
ambayo ni vigumu kuelewa nayo,
ni vigumu wa Kristo wa leo kuelewa navyo, na mambo hayo watu wasio na elimu hata leo hii, wasio imara katika kiroho, huyapotoa.
na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine.
Si hata leo hii wamepotoa Kolosai 2:16. Si wamepotoa mwalimu wangu?
Kabisa kabisa.
Si wameipotoa? Petero alijua watapotoa, watu wana hekima watapotoa. Tumuulize Paulo, wewe ndio uliandika Wakolosai 2:16. Je, tuachane na Sabato ama pia unaidhinisha tuende? Ulienda? Nisaidie, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 16 soma 2.
Inasema hivi mstari wa 10, Matendo ya Mitume 16:2 inasema hivi, Paulo akamtaka huyo afuatane.
Ndio. 2:3. Ndio. Yeah.
17 mzuri, 17 mzuri mwalimu wangu.
Hapo hapo tu, soma.
Asafi, mtu huyo alishuhudiwa vyema.
Ndio. Kitabu gani?
17:3 mzuri.
Safi.
17 inasema hivi 3 wa Matendo ya Mitume, akiyafunua na kueleza ya kwamba ilimpasa Kristo.
Ndio. Ndio. Ilimpasa Kristo.
Wacha tuanze 2. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake,
Ati Paulo kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko, Sabato tatu, Sabato tatu, Sabato tatu.
Safi. Kwa maneno ya maandiko. Ati kwa hivyo Paulo alikuwa anashika nini?
Alikuwa anashika Sabato kama desturi yake.
Na Wakristo wa leo wamekataa Sabato wakiegemea Paulo wa Kolosai 2:16.
Wakolosai 12.
Situmuulize tena hapo hapo 16:3 na 4.
Ndiyo inasema hivi, Matendo ya Mitume 3, Paulo akamtaka amfuate huyo, amfuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani.
Ndio. Safi. Paulo akamtaka. Safi. Safi. Ndio. Safi. Ndio.
Basi walipokuwa wakipita kati ya mji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa.
Safi. 13 hapo hapo.
13 inasema hivi, hata siku ya Sabato, hata siku ya Sabato ya Paulo.
Ndio. Ati na tunaongelea habari za nani? Kwa hivyo Paulo alikuwa na keep Sabbath, si ndio?
Ndiyo,
Na leo Wakristo wa leo wanatumia maandiko yake kupotoa kusema Sabbath, ati Paulo anasema mtu asihukumiwe, si ndio?
ndiyo,
Si unaona wamefanya Biblia kuwa gazeti na novel, mmepotoa Biblia.
wamepotoa maandiko. Ndiyo,
Mnamwekelea Paulo kitu hakuna. Soma usikie.
inasema 16:13 Matendo ya Mitume.
Ndio. Ndio. Leo mwalimu wangu tunawaambia nyinyi nyote mnafanyia huyu mnyama ibada ambaye ni huyu mwanamke, Ufunuo 17.
Hata tutaona nani alianza kubadilisha.
Na msipo elewa Danieli hamwezi elewa Ufunuo. Na mkielewa hapa mtajua hata Yesu amebakisha muda gani kuja. Hamutakuwa kwa giza, mtajua. Yesu alisema mimi ndimi Bwana wa Sabato. Tena ati nyinyi mkuja mubadilisha mapaulo mnamwekelea ati alibadilisha.
Soma tusikie Paulo.
Inasema 16:13 Matendo ya Mitume, hata siku ya Sabato tukatoka nje
Ndio. Safi. Kwa hivyo huyo Paulo anasema siku ya Sabato walikuwa mahali na wakatoka wapi?
ya lango, tukaenda kando ya mto.
Safi. Wakaenda kando ya mto.
Hapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Ndio. Kwa hivyo walienda pia siku ya Sabato kwenda mahali pengine venye hata sisi lunch inafikaga. Mwalimu wangu, tukishakula tunatembea tembea kidogo chini ya mti, tunaweza malizia Sabato hapo, si ndio?
Ndio, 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 siku ya Sabato.
Kwa hivyo hata Paulo si alifanya hivyo. Siku gani? Na leo Wakristo wa leo Jumapili wanatumia Wakolosai 2:16 kusema ati Paulo anasema usituhukumu na sawa.
Sabato.
Hizo ni vichaka tunajua mnapitiaga. Wengine na wao wanasema hivi, hebu nisaidie Matendo ya Mitume 20:7.
Matendo ya Mitume 20:7 inasema hivi.
Ati najua walikula sikukuu siku ya kwanza ya juma venye Yesu alienda, kwa hivyo hatufai kuwa wewe. Hamufai kuwa nini? Kwa nani alisema mkate ilikuliwa siku ya kwanza ya juma, siku ya Mungu imebadilika ikatoka Saba ikaenda Sunday siku ya kwanza? Si mtupatie maandiko. Soma.
20:7 Matendo ya Mitume, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo
Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Paulo akafanya nini?
akawahutubu akiazimu siku ya juma, siku ya kwanza ya juma.
Siku gani? Siku gani? Ya kwanza ya? Ndiyo, endelea.
Inasema Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake.
Paulo akawahutubu. Kwa hivyo siku ya kwanza kulikuwa na kumega mkate, si ndio?
Ndiyo,
Na hiyo wachungaji wanajitetea wakisema, unajua Yesu alivyoenda kulikuliwa mkate siku ya kwanza ya juma, mitume yote na Paulo, na Paulo hapo mbele ametuandikia kwamba yeye mwenyewe alikuwa anaenda lini? Sabato, si ndio mwalimu wangu?
alikuwa anaenda Sabato kabisa.
Lakini nataka kumwekea kana kwamba alipingana nayo, si ndio?
Ndiyo,
Sasa tuulize, je, jumkate ilikuliwa siku ya kwanza ya juma wakati Yesu alienda? Je, katika kitambo, katika Torati, je, kulikuwa na kukula mkate siku ya kwanza ya juma ama ilianza badala ya Yesu kuenda? Ili tuone ikichaka yenye wachungaji wanajificha ati siku ya kwanza Yesu alivyoenda mkate ilikuliwa Sunday siku ya kwanza, kwa hivyo Sabato ikabadilika. Tuulize Yesu, hata wewe wakati huo wa Musa walikuwa wanakula siku ya kwanza ya juma ama ilianza after wewe umeenda? Nisaidie, kitabu ni cha Walawi 23 mstari wa 30, hebu anzia 1 na 2 mpaka 3.
ndiyo. 1:2 hadi 3 inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, siku kuu, siku kuu mingi.
23 Walawi. Ndio. Safi. Nena na wana wa Israeli. Ndio. Siku. Kwa hivyo kulikuwa na siku kuu. Endelea.
Inasema siku kuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu
Ndio. Ehe. Mutazipigia mbiu
kuwa ni makusanyiko
kuwa ni dini. Kwa hivyo kulikuwa na makusanyiko katika siku ya nani?
sikukuu za Bwana.
Si ndio?
Ndio.
Soma 35 sasa.
35 inasema hivi, Walawi 23:35 inasema siku ya kwanza ya kwanza ya kwanza.
Ndio. Safi. Ati siku ya anzia 34.
34 inasema mambo ya Walawi 23 inasema, nena na wana wa Israeli uwaambie siku ya 15 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda.
Ndio. 34. Nena na wana wa Israeli nini? Siku ya 10. Ehe. Safi. Ya mwezi huo. Kidogo tuwaonyeshe mwalimu wangu, unajua
Watu ni mzuri wakiona picha.
siku ngapi?
Siku ya 15, siku ya 15, 15
Siku ngapi? Siku ngapi? Na ndio tumewaandikia hapa. Ehe.
ya mwezi huo wa saba, wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku saba, saba.
Ya mwezi huo ngapi? Ndio. Ni sikukuu ya vibanda. Muda wa siku ngapi? Nasi tumewaandikia hapa.
Ndio.
Hii muda wa siku 7, wiki mzima, kila mwaka lazima ifanywe, kwa sababu Mungu anasema katika mwaka mzima inaitwa camp meeting, makambi.
Ndio. Ifanywe. Ndio.
Hiyo ni Sabato wiki hiyo yote.
Sikukuu ya vibanda.
Soma tusikie.
35.
Ndio.
Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu.
Siku ya kwanza. Haya, kwa hivyo hata wakati wa Musa siku ya kwanza kulikuwa na nini?
Kusanyiko takatifu.
Si ndio?
Ndio.
Na pale wanasema ati juu Yesu alienda wakamega mkate siku ya kwanza na wakakuwa na kusanyiko, ati Sabato ikabadilika.
Ndio.
Si unaona wanaekelea maandiko uongo.
Kabisa.
Tunajua hizo vichaka mnajificha ati hapana, hiyo siku walifanya. Kwani wakati wa Musa kwa nini wakubadilisha basi? Mnaekelea Paulo uongo na mitume. Sasa tunauliza mitume, je, Nyinyi mulishika Sabato, si ndio?
Ndio.
Alafu tumalize na Yesu.
Ndio.
Tumuulize wewe Yesu, Wakristo leo wanajitanisha baada ya wewe. Je, wewe ulikuwa unaenda kanisa gani? Yesu atujibu. Ni Sabato ama ni Sunday, si ndio?
Ndio.
Si Biblia iko?
Kabisa.
Soma kitabu cha 13 Matendo 42.
Luka 13 Matendo. Safi.
Ehe.
Inasema 13:42.
Ndio. Ndio.
Na walipokuwa wakitoka wakasihi waambiwe
Safi. Wakasihi waambiwe
na maneno haya, Sabato ya pili, Sabato ya pili, Sabato ya pili, sinagogi ilipofumukana.
Ehe. Ati ati Ehe. Kwa hivyo hata wakati wa mitume walikuwa na keep Sabbath ama hawakuwa na keep?
Walikuwa na keep the Sabbath.
Lakini leo hii si Wakristo wa leo hawataki.
Ndio.
Na wanataka kwenda wapi? Na wanataka kwenda wapi?
Hawaitaki kabisa. Siku ya Sunday.
Na wanataka kwenda mbinguni, mwalimu wangu, si ndio?
Wanataka kwenda mbinguni.
Sasa hiyo mbinguni pia tutaangalia, je, hiyo mbinguni hiyo Sabato itakuwa ama itakuwa? Wewe kama unataka kwenda mbinguni na unakuwa tunajua mimi sipendai kubishana na hao. Unajua hawa watu ni kubishana. Sasa tunabishana, tunasoma maandiko. Si tukuje tukupatie mic tukae chini wewe utufundishe.
Ndio.
Na usituambie hadithi, tutolee andiko. Watu tutakaki kubishana na wao. Unajua tutakagi. Sasa tutaki na utaki maandiko. Na ukiambia ulete hauna, unataka story. Mmefanya leo Biblia kuwa na makanisa kuwa vipindi. Vipindi. Mnaekelea mitume na manabii. Acheni niwaambie, hii ni onyo ya mwisho tunawaletea kufunga historia ya dunia. Ole wako na umesikia, ole wako. Heri hayasikiae na kufanya haraka. Ninawaambia, umeishi kudanganywa, muda umefika. Muda umefika wewe kujua ukweli. Leo hii hata afadhali ukuwa na nyamaza na usipingane na neno la Mungu. Nyamaza tu. Juu leo ukiamua kufuata hii neno na ipime wachungaji, itawafanya kivumbi yenye hamjaiona. Sasa tunamuuliza Yesu, je, wewe Yesu, wewe ulikuwa unaenda kanisa siku gani? Na ilikuwa ni siku moja moja ama ilikuwa desturi? Nisaidie Luka 4:16.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato.
Ndio. Yesu akaenda Nazareti, mahali alilelewa, ati ati Na leo wa Kristo wanajitanisha baada ya Yesu.
Wanajiita jina Yesu.
Hiyo Sabato wanaenda.
Ndio.
Wanaenda hiyo Sabato.
Hapana.
So wameikataa.
Hii ni siku ya Sabato.
So wameikataa.
Ndio.
Lakini Yesu alikuwa anaenda hiyo Sabato.
Ya Sabato.
Ehe.
Inasema 4:16 Luka.
Ndio. Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Ehe. Safi. Ndio. Safi.
Kama
Kama
ilivyokuwa desturi yake.
Hapana, siku moja moja.
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Kwa hivyo desturi ya Yesu ilikuwa kwenda wapi?
Siku ya Sabato sinagogi.
Si ndio?
Ndio.
Na leo Wakristo wanajiita wao ni Wakristo, wanajitanisha baada ya Kristo na wamekataa nini?
Wamekataa Sabato za Kristo.
Tumuulize Yesu, je, wewe ni nani katika hiyo Sabato, si ndio?
Ndio.
Nisaidie Marko 2:27.
Marko 2:27.
Ndio.
Maandiko inasema hivi.
Safi.
Marko 2:27 inasema Maandiko inasema akawaambia, Sabato.
2:27. Nini? Akawaambia Hata saa hii wewe kama unasikia hii sauti, nyinyi wakaaji wa mji huu Kisii Estate na mnaotufuatilia mitandaoni, Yesu aliwaambia nini?
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Ndio. Sabato Kwa hivyo Sabato ilifanyika, mwanadamu hakuwa anaenda wapi?
Anastarehe, anaenda kanisani.
Ehe.
Si
Si.
mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Kwa hivyo si mwanadamu angoje Sabato imutafute, ni yeye amewekewa Sabato.
Atafutane na Sabato.
Amewekewa Sabato kwa anafanya nini?
Atafutane nayo.
Na leo hizo wamekataa.
Ndio.
Watu wa siku uko na chuki tu bure, na Biblia ni yenu mmebeba na muitaki. Tunaenda mbinguni. Mbinguni ya nani? Na Sabato itakuwa si labda Biblia ilikuwa ni uongo, muibadilishe.
Kabisa.
66:22 Isaya, sikia. Labda Biblia muibadilishe, muikatae tu, lakini mbinguni ya Mungu na mmekataa Sabato hapa duniani.
Na mnataka kwenda mbinguni, hiyo ni yenu. Sikia.
Inasema 66:22
Tunawasomea waziwazi na hatufichi, ukatane nayo mbinguni utafute yenu juu ya Biblia, nayo inasema itakuwa. Acha hivyo mnaikataa hapa, mnaniangalia vibaya wengine. Si tunawaambia kwa roho safi na mnatuchukia juu ya ukweli. Na ni Biblia inasema, si mimi. Sikia hiyo mbinguni mnataka kwenda. Sikia.
Inasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya.
Kama vile mbingu mpya. Hata saa hii si tunaona mbingu mpya, si ndio? Si tunaona huko juu, hatujaifika, si ndio?
Tutaiona nitakazofanya, nitakavyokaa mbele zangu, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenyu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Endelea usikie. Mungu atazifanya. Ehe. Ndio. Safi. Nini? Ati ndivyo uzao wenu na jina lenu. Ehe. Ati hata huko kutakuwa na nini?
month itakuwa na mwezi mpya hata mwezi mpya.
Na hata saa hii si tuko na mwezi.
Ndio,
Si tulikuwa juzi mwezi wa 8, sasa tuko mwezi wa 9. Na tunaendelea tukiendaga.
ndio, ehe,
Na the more tunaenda ndio Yesu anakaribia kufanya nini?
anakaribia kukuja.
Sasa sikia mahali Yesu akikuja kuwachukua na wapeleka wapi, kutakuwa na nini? Endelea usikie.
Na sabato, na sabato, na sabato hata sabato, wanadamu wote, wanadamu wote ndio mbinguni
Ati ndio ndio ati na hapa si kuna wanadamu wanataka kwenda wapi? Na Mungu anasema sabato hata sabato wanadamu wote
watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
wapi? Alafu ndio
Nao watatoka nje na kuitazama mizoga, watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, na maana funza wao.
safi. Ehe. Anzia 25, 21 hapo kuna ambaye anasema wanadamu wote watapiga magoti.
Safi.
Utasikia hiyo siku mtapiga magoti, sasa hivi mnakataa. Ole wako. Ishara ya Mungu na mwanadamu ni Sabato. Ezekieli 20:20. Andika uende usome. Hamutaki maandiko na mnataka kwenda mbinguni ya nani? Mungu anaangalia moyo ya nani? Biblia gani inasema hivyo? Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi 20, nao watawaleta ndugu zenyu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wapesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Natumai tu ni 23 tu inasema hivyo venye umesoma.
23 nzuri inasema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Ehe. Ndio. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
na sabato hata sabato,
na sabato hata sabato,
wanadamu wote watakuja
wanadamu wote watakuja wapi?
kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Na leo hii somekata kumwabudu Mungu katika sabato, lakini mbinguni yenye wanataka kwenda, Mungu anasema siku ya sabato watafanya lini?
Ndio. Watafanyaje?
Leo hii mapasa wanadanganyana ati mkienda mbinguni ni kukatika kila siku mchoki mnaimba. Hiyo ni uongo. Mlisoma wapi hivyo? Ni kusifu tu Mungu. Venye unaona hapa saa hii siku sita mape, hata huko itakuwa. Huko kutakuwa na raha nyingine hata mjaiona. Mnastarehe, mnamaliza siku ya Sabato, mnakuja kumrudishia sifa na shukrani kama kawaida.
Hapa ni training.
Na hiyo inaitwa agano la milele.
Ndio.
Yesu, tunakuuliza, je, wewe Yesu unasemaje? Mathayo 12:8.
Mathayo 12:8.
Ati walikuwa wanaenda kumshutumu Yesu, wanafunzi wako ati wanakula siku ya Sabato, ati wamevunja masuke wakule. Kwani kukula ni dhambi? Wayahudi wanadhani watamshutumu Yesu, kwa hiyo hawakujua Yesu ni nani. Sikia Yesu anawaambia nini?
12:8 Mathayo. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio, kwa maana mwana wa Adamu ndiye nini?
Bwana wa Sabato.
Wa na wamemkataa mwana wa Adamu na Sabato yake, si ndio?
Ndio.
Najua sijuagi siku ni gani, sielewagi ni Monday ama ni Tuesday. Situwaambie leo hii mwalimu wangu, situambie siku ni gani.
Ndio. Kabisa.
Nisaidie, kitabu ni cha Luka 23.
Natumia King James ama gani?
Tumia habari njema.
Good News.
Ndio.
Kwa Kiingereza inasema hivi.
Kwanza hiyo ndio mnasemaga tunataka hii ndio, kwa sababu hii inaturahisishia mambo. Haya, sikia basi.
23
23:52.
inasema, I'm reading in English.
Safi.
He went into the presence of Pilate
Huyo ni Joseph alienda kuchukua mwili wa Yesu, sikia.
of Arimathea and asked for the body of Jesus.
Ehe. And ask for the body. Ndio.
Then he took the body down, wrapped it in a linen sheet, and placed it in a tomb which had been dug out of solid rock and which had never been used.
Akatoa mwili wa Yesu. Ehe. Ndio. Safi. Ndio.
It was Friday.
Ati mkumbuke Yesu alisulubishwa na Waroma.
It was Friday.
Ni watu wa kanisa walishikana na Roma wakamsulubisha Wayahudi hao hao. Wayahudi wa leo ni Wakristo wa leo. Wanakataa na maandiko na ndio watasulubisha Yesu, si wengine. Kwani leo hii ni nani wanatupeleka polisi? Walimu wangu.
Waaskofu wa makanisa.
Si ndio? Mbona tutangaza huko nje ni Biblia. Wanapelekea OCS, OCS anasoma maandiko anaona, naambia OCS basi futa hii. Anasema mimi sitaki hii damu iko mikononi mwangu, anaondokea, anaibika. Hata wakati huo so walishikana wakamsulubisha Yesu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Haya, soma.
Inasema 23, Luke chapter 23, 52.
Ndio. Baada ya kumsulubisha Yesu na wakamuua,
It was Friday.
It was Friday.
Verse 54. And the Sabbath was about to begin.
Kwa hivyo tukitoka Friday, Biblia si ni Biblia unasoma?
Ndio.
Si gazeti, si story book, si ni Biblia.
Hapana. Ndio. Ni Biblia.
Na Wakristo leo si wanaibeba. Na wanasema mimi sijui siku ni gani, si ndio?
Inasemekana hivyo. Ndio.
Si tuwafundishe basi wasikie kama wasomaji.
Twende.
Sikia.
Inasema 23:54.
Ndio. Safi.
Good news. It was Friday, comma, and the Sabbath
It was Friday. Kwa hivyo tukitoka Friday tunaenda
was about to begin.
And Sabbath was about.
To begin.
Kwa hivyo Yesu alilala katika kaburi siku gani? Monday alilala Friday, Saturday na siku ngapi ta?
Sunday. Tatu.
Kwa hivyo Biblia inatuthibitishia ukitoka Friday unaenda lini?
Unatoka Friday unaingia Saturday.
Najua mimi sielewagi siku ni gani sasa Biblia imesema.
Ndio.
Acha tukuambie Biblia inasema hiyo siku unaenda kanisa ni siku gani na tunafaa kufanya nini hiyo siku. 28:1 Mathayo.
28:1 ya Mathayo. Kwa Kiingereza inasema hivi:
Wewe enda tu Jumapili na umesikia, lakini unafanyia huu mnyama ibada. Hauko unajua, sasa unajua. Sasa unasema mimi ni kipofu. Sasa Yesu amekufungua macho unaona. Unajua ni wapi unaenda. Soma usikie.
hata Sabato ilipokwisha.
Hata Sabato. Soma tu Kizungu.
Kizungu inasema English.
Ndio.
Matthew chapter 28 verses 1, good news. After the Sabbath,
At after the Sabbath.
a Sunday morning.
At Sunday morning. Kwa hivyo ukitoka Sabato unaenda lini?
Sunday morning.
Ukitoka Sabato unaenda lini?
Sunday morning.
Ukitoka Sabato unaenda lini?
Sunday.
Na leo wanasema hawajui Sabato ni siku gani, si ndio?
Ndio.
Si tumewaambia sio Sunday. Mwenye anasema ni Sunday ni mchana, akuja tuwatolee kwa hii Biblia.
Biblia inasema
Ama ukuje na yako utuambie Sabato ni Jumapili.
ama wabadilishe Biblia zote.
Tuleteni. Pita hapa. Pita bro, barikiwa. Piteni. Si ndio? Watu tolee.
Ndio.
Sio story, hatutaki story, maandiko leteni. Sisi tunapenda vitabu, tunakula vitabu.
Maandiko matakatifu.
Ndio tunapenda. Tunasoma Biblia venye iko, si hatubadilishi.
Ndio.
Rudia. Mwalimu wangu.
Matthew 28, Good News Bible, verses 1.
Ndio.
After the Sabbath, a Sunday morning was dawning, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb.
A Sunday morning. Safi. Kwa hivyo siku ya kwanza ya juma walienda kaburini kuangalia nini?
Wanaenda kuangalia mwili ya Yesu.
Lakini walipata Yesu afaa ayu.
Hayupo, amefufuka.
Kwa hivyo wewe ukienda katika maombolezo hiyo siku kuna shida.
Hamna shida.
Ukienda kuzikana hiyo siku kuna shida.
Hamna shida.
Si Biblia imeruhusu?
Biblia imeruhusu Sunday makaburini.
Sio ibada.
Hiyo sio siku takatifu.
Biblia imeruhusu nini ingine? Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 2.
16 wa Korintho kwanza inasema,
Musikie hiyo Sunday siku ya kwanza juma mnafahamu hiyo michango mnafanya fanya hiyo siku hamkoseagi na harambee. You see neno mnakuwa umeenda kunini kusikiza hiyo michango.
na Wasabato walianza hii.
Mimi na wasalimu tufanyeni hiyo michango kabisa.
General Conference walianza hii.
Hata General Conference nao wameanza michango. Ninasema nyie CDA umeanza michango kufanya katika makanisa zenu siku ya ibada. Sikia siku ya kufanya michango ni lini?
Mujiunge na ndugu zenu mfanyaga hiyo siku. Sikia.
Wakorintho wa kwanza 16:2.
Sioni Paulo anaongea.
Ndio.
Sikia.
Siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na awe
Siku ya kwanza ya juma. Ndiyo. Kila mtu ati
kila mtu kwenu na awe akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba
kila mtu kwenu ehe, ehe, ndiyo, ati kwamba michango, ati kwamba michango, ati michango ifanyi.
michango isifanyike hapo, ifanyike
Kwa hivyo michango inafanyika siku gani?
siku ya kwanza.
Kwa hivyo nyinyi mnapofanya michango na harambee, si hatuna shida na hiyo, mko sawa. Hata sisi tunaitanaga hizo siku na siku zingine tunafanya michango. Tutipate Sabato tunafanya michango. Kitu fulani hivi, hapana, hiyo kazi hatufanyangi, ni ibada. Ni siku holy takatifu. Kitu kingine, Biblia ituthibitishe siku ya kwanza ya juma watu wanafaa waende wapi na wafanye nini? Marko 16 anzia 1 na 2 alafu uende 12.
Kiswahili inasema hivi, 16 Marko mstari wake
Ndiyo. Wa pili na watatu ama kwanza na pili.
inasema hata alfajiri mapema
Ndiyo. Hata alfajiri mapema.
siku ya kwanza ya juma,
Ati ni siku ya kwanza ya nini?
siku ya kwanza ya juma
Na tumeona Biblia inatufundisha siku ya kwanza ya juma ni siku gani?
ni siku ya Sunday after Sabbath, ndio
Si ni Sunday siku ya kwanza ya juma, si ndio? After Sabbath inakuja siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo siku ya saba inaitwa saa, na leo inaitwa kwa kalenda saa Saturday, si ndio?
juma, Sabbath, Sabbath, yes, ndio Sabbath.
Ndio saa. Wewe unajiita Mkristo unataka Sunday kuja tetea, tutolee maandiko. Unajua sisi hatuongei kama tumejificha. Mnatusikia tuko wazi.
Waziwazi mchana, waziwazi mchana, jua ikiwaka,
Najua Yesu alienda sijui mkate kakuliwa ikabadi. Na hiyo ni porojo, hadithi. Hadithi tupu tu. Na Biblia inasema hadithi za kizetu achane nazo.
hadithi za hapa kule,
Mimi nilizaliwa, huwezi nitoa hapa. Mimi sikwambii utoke hata wewe kaa. Lakini si utapatana na mwenye aliandika hiyo maandiko, kwani ni mimi?
uso kwa uso.
Utapatana na yeye kiama. Soma.
Inasema 16 Marko mstari wake ni wa pili, hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini.
Ehe. Ndio. Safi. Kwa hivyo walienda kaburini kumwangalia Yesu, si ndio?
Ndio 12 hapo hapo.
Soma 12. Ndio.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili
Ehe. Yesu aliwatokea watu wawili.
miongoni mwao siku ya kwanza ya juma,
Siku gani? Ya juu. Na siku ya kwanza juma ni Sunday, si ndio?
ndio, na sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda
Aliwatokea, ehe. Na sura nyingine. Walikuwa wanaenda wapi? Kwa hivyo Biblia inasema siku ya kwanza ya juma tuende wapi?
shambani.
Chukua jembe ukalime. Yesu sema hiyo ni yangu, hiyo ni yako hiyo. Sabato ni yangu, hiyo ni yako, hiyo ni sawa, ni yako, jiekee. Lakini ya Biblia, oho, mtapatana na mwenye aliandika hiyo.
Mungu hawezi kuhukumu kweli.
Najua yangu ni hii, mimi nilizaliwa nikapatwa hapa. Ni sawa. Hutaki kusoma maandiko na unaibeba kila siku, ni ya nini? Siwachane nayo.
Amekataa.
Saa hii nakuita ukuje utetee, hutaki. Hautaki. Acha niwaambie, kama kwanza wewe ni muoga wewe, mbinguni usahau. 22 21 8 Ufunuo.
Ufunuo 22
Wewe kama ni muoga huwezi tetea neno la Mungu. Hapa mbele dhiki inakuja. Utachagua alama ya mnyama na sanamu yake mtainamia. Tutafundisha alama ya mnyama ni nini, sanamu ya mnyama ni nini. Si sita sita yenye nachorwa hapa. Mungu anaposema sita sita katika kipaji cha uso, si tuandikwe hapa. Tutawafundisha ni nini. Watu wanaongoja tuandikwe hapa. Hiyo ni tattoo. Mungu akiongea hivyo hamaanishi hivyo. Tutaonyesha anamaanisha nini. Soma
inasema hivi, 22:8 21:8 inasema hivi, kitabu ya Ufunuo ya Yohana inasema, maandiko inasema, bali waoga na wasioamini
21:8. Ndio. Safi. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi.
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto.
Ndio. Wote. Kwa hivyo wao wote ni wapi?
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Jikoni. Na imeanza na nani?
Hii ndiyo mauti ya pili.
Imeanza na nani?
Inaanza na watu wa kanisa.
Imeanza, burudia, imeanzia na nani hapo?
Inaanza hivi, bali Ufunuo 21:8, bali waoga waoga.
Kwa hivyo imeanza na nani? Wewe kama ni muoga na unaendaga Sunday, unashindwa kuitetea hapa.
Yesu akasema hajaleta amani.
Ujue Mungu si muoga. Yesu alikuletea upanga, na hii upanga na unaiogopa ambaye ni neno, itakufanya hivi kivumbi. Uliletewa ibada na Waroma na wako huko na mnakasirika, mnaitetea. Maandiko mnasema mnaamini. Wenye mnasema Yesu Yesu, yeye anaenda Sabato. Biblia imethibitisha. Na mnajiita Wakristo, na huyo Kristo, huyo Kristo mwenyewe alikuwa anaenda Sabato na mutaki Sabato yake. Si mnaona nyinyi waongo. Mbinguni mnataka kuenda na kutakuwa nayo Sabato, lakini mkiulizwa watu wa siku, watu wa siku, mimi sipendi kubishana na wao. Sasa tunabishana aje na tunafundishana? Isaia 41:21.
Isaya 41:21 inasema hivi, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu,
Si ndio? Ndio. Ndio. Leteni hoja zenu zenye nguvu, wekeleni hapa.
asema mfalme wa Yakobo.
Leteni hizo hoja. Simuzilete. Sasa unaweza ona mwingine anaongelelea huku huku. Achana nao. Na ukuji tunakuita.
Wengine wanakunywa wakawa wamekunywa pombe, sarakasi tu,
Kama jana, acha kunijaa. Usisome hiyo. Si mlimuona jana? Si mlimuona jana?
uchochezi.
Naambie mtetee, tufundishane kama ni mimi nimekosea nijue. Nipige magoti niombe Mungu msamaha nikufuate. Hautaki. Lakini hapo saa hii mkipatana katika kongamano lenu kesho kutwa mtakuwa mkiongea watu achana na wao. Sasa hii hapa muongei, mmenyamaza ki, hamuongei. Andiko leteni hamuna. Siujiulize ni kwa nini nasikia ukweli lakini inaniuma. Siujiulize swali. Yesu alishasema Waibrania 4:12.
Waebrania
Tunapoenda kumalizia 4:12.
4:12 inasema hivi,
Na tutawaguzia haraka haraka. Kwa nini saa hii? Saa hii mimi saa hii ukiniuliza ni lini nakwambia tuko Friday. Tuko Friday.
jua inaenda, jua inaenda.
Jua inatua tunaingia tuko Friday. Wewe unaongojea alama sita sita mnyama. Unaongojea hiyo masaa ndio uruke siku. Tutaangalia Mungu anafundisha nini. Na hiyo Danieli alitabiri, nitawasomea msikie. Majira na nyakati, sheria itabadilishwa kwanza ya Sabato. Nitawasomea msikie. Soma.
Inasema hivi Waibrania 4:12, maana neno la Mungu li hai, ndio
Ndio. Safi. Maana neno la Mungu si hata sasa iko uhai. Sinawaambia wakuje watetee wanakataa.
kabisa,
Lakini si wanachomeka mioyoni mwao.
ndio tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao
Sikia. Tena lina nguvu. Iko na ukali kuliko upanga uwao.
wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Safi. Ndio. Tena la choma. Inakuchoma matumbo, nafsi na roho. Na viungo vyako na mafuta. Ndio. Neno la Mungu linajua saa hii unafikiria nini, unaniangalia aje. Yaani inajua. So siona kama ni kitu kikubwa, sisi hatujali, tunajua. Ni ukweli na kuchoma na kugawanya. Na baada ya kufuata ukweli na utaona wataamka kesho kutwa wataenda tu hapo.
Hapo tu
Utaona tu wataamukia waende.
wamekunywa pombe ya Babeli.
51 20, 51:6.
51 Yeremia, wamekasirika na watu.
Umekunywa pombe huyu mwanamke huyu.
Inasema hivi Yeremia 51:6, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Ndio. Ndio. Kimbieni kutoka katika Babeli.
kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
Safi. Ndio. Safi. Kila mtu na jiokoe nafsi yake.
msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
Usikatiliwe mbali katika uovu wa mwanamke. Maana ni wakati wa kisasi cha Bwana.
atamlipa malipo.
Ndio.
Babeli, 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 umekuwa kikombe cha dhahabu
Ati Babeli imekuwa hichi kikombe mwanamke ameshika hapa, kikombe cha Babeli.
mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote, dunia yote, mataifa, mataifa, ndio,
Ndio hii ameishika. Imewalevya hata nyinyi. Ati ndio. Ati si Kenya ni taifa? Si Kisii Estate iko katika taifa la Kenya?
ndio, taifa, mataifa wamekunywa vinyo, mvinyo wake wa Babeli, mvinyo wake wamekunywa.
Ndio. Nini? Ati wamekunywa nini? Mvinyo wa nani? Safi.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Kwa sababu hiyo na
Unawaambia wanakasirika.
wanakasirika. Ni unabii mnatimiza na hamjui.
Ufunuo
Kujeni mtetee, hamuna, hamkuji.
18 sasa.
Mwalimu wangu haraka, chukua katekisimu tuwaonyeshe.
Ndio kabisa.
Vile walibadilisha
Wenye mlibadilisha sabato mpaka amri za Mungu, wakatoa amri. Sasa hiyo wamelewa mpaka unawaambia huko mahali unaenda kuna masanamu imechongwa isikiacha kwenda. Kwanza ndo watamuka mapema misa mbele asichelewe. So unaona kuna shida naitokai na muradhi mwene Ngai. Si ndio?
Kabisa.
Utawaambia huko hakufai na wataamuka wataenda. Hiyo inaitwa mvinyo. Ushaona unaambia mtu utaanguka pale na anaenda tu hapo. Na kenye unamuonya nayo anabeba anaenda nayo.
Afadhali mtu wa bangi,
Ama mlevi akirudi soba, ule mama wa jana akirudi saa hii, hata umwambie kenye alikuwa anafanya atasema woi pole na nisaidie Mungu nisirudi hapo. Mtu wa kanisa ndo amekunywa ile mvinyo mbaya ile imerogwa. Kabla akubali, hai
mvinyo ya kipofu ya kiroho hiyo.
mutasumbuana. Soma kitabu ni cha Catechism 133.
Inasema wapi? 132.
130. Mbua anzia 20, soma 33 ndio nzuri juu ya muda.
132 inasema hivi.
Ndio.
Katekisimu naisoma hadi naisoma tu 132.
Ehe. Ehe.
Nimefika hapa, nasoma kitabu ambacho kinaitwa Katekisimu ya Maswali na Majibu.
Ndio. Ehe.
Inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Ya. La. Wewe kama ni Mkatoliki kuja utetee kitabu yenu. Ndio imepotesha hawa wanadamu wote kwa hii dunia. Soma nini?
Inasema hivi 132, ama unasema page
Ndio. 133.
133. Safi.
Amri ya ngapi? Ya tatu ama ya kiweke?
133 inasema amri ya pili, usilitaje bure.
Ehe. Ya tatu.
Ya tatu inasema hivi.
Ndio.
Amri ya tatu. Ya tatu inasema iweke kitakatifu.
Safi. Atiweke kitakatifu.
Na ni amri ya tatu hapa.
Ehe.
Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Ndio. Atiweke kitakatifu siku ya, lakini hawajasema ni Sabato, wanasema siku takatifu ya.
Ya Mungu. Ya Mungu.
Endelea kwa explanation yake tusikie siku takatifu ni gani.
Na hii ni amri ya wamebadilisha, ni ya tatu.
Si ndio? Hiyo kwanza ndo nataka tujue muda.
Inasema maelezo safi.
Jua muda tutaelezea kesho usikie.
Katika Agano la Kale,
Sikia venye wanadanganya watu. Ni kitabu gani hiyo?
katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki, dini yao.
Ya kutoka kanisa gani? Si wameletewa na Waroma?
Ndiyo.
Si ndio kanisa ya kwanza duniani ya Jumapili Sunday?
Ndiyo. Ya Sunday.
Si ndio kanisa ya kwanza?
Tunazisoma imani yao.
Si ndio? Sikia venye walidanganya watu, sikia.
Wanasema maelezo katika Agano la Kale Mungu aliitenga siku ya saba.
Ehe. Katika Agano la Kale wanakubaliana kabisa ati Mungu alitenga nini?
Ndiyo. Aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa wanadamu, kama vile yeye mwenyewe
Siku ya iwe nini? Safi. Ehe. Ndio. Kwa hivyo wanakubali Mungu alipumzika siku ya ngapi?
alivyopumzika siku ya saba.
Sasa usikie uongo. Ehe.
Inaendelea, wanaendelea.
Safi. Ehe.
Ilikuwa ni siku maalum ya
Ati ilikuwa kwamba wanakubali hiyo siku ya saba ilikuwa siku maalum ya ndio.
mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Safi.
Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Ati katika Agano Jipya. Ehe. Si unasikia ati siku ya Agano Jipya ilibadilishwa ikakuwa hiyo ndo mvinyo leo watu wote wa wamekunywa na wanatetea kupitia kitabu.
Siku ya Jumapili. Hakuna hata maandiko.
Naona maandiko si Biblia, kitabu ya Katoliki.
Inaitwa amri ya wazee.
Na mkawafuata. Na tukasoma Agano Jipya. Yesu ameandika wapi?
Ameandika katika Kutoka.
Si ametuandika katika mioyo yetu saa hii Agano Jipya.
Ndivyo.
Si ndio?
Waibrania 8:8.
Tatufikisha hapo 7:25 tukimalizia tuone kenye ilikuja kubadilishwa ni nini. Leo kama unakuwa na shida kujua Sabato ni nini, kama umenisikiliza kwa makini, hauwezi danganywa. Hiyo mapito nimepita, ndio uliza mchungaji wako uone kikuacha hapo na maandiko yako. Usiniulize maswali, nimemwagia mafuta. Babangu kiroho nilimwagia mafuta. Nyinyi ndo mimi nafaa kuwazani wamwagie na nyinyi. Uongo. Soma
7:25 Waibrania.
Danieli 7:25.
Danieli. Samahani. Inasema hivi.
Musikie Danieli alitabiri. Unajua ni kwa nini nawaambia mimi saa hii najua tuko Friday. Acha usikie.
Inasema hivi 7:25, naye atanena maneno kinyume cha aliye juu.
Safi. Ndio. Ehe. Ati huyu pepe mdogo huyu. Na tutawaambia huyu ni nani?
Naye ndiyo
Na ndo anajiita Baba Mtakatifu leo. Na amekalia kiti chake ule muovu.
Ehe.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye
Ndio. Nini? Safi. Ehe. Mungu akisema mwanaume awe mwanamume, anasema hapana. Mungu akisema mwanaume mwanamke aoe aolewe na mwanaume, anasema mwanamke mwanamke, mwanaume mwanaume. Na Mungu anasema si hivyo.
anabadilisha mipangilio ya Mungu.
Mungu akisema hapana, Sabato itakuwa ni Jumamosi, Sabato, yeye anasema hapana, ni opposite, itakuwa ya kwanza.
Ndiyo
Mungu akisema ni ya mwisho, yeye anasema ni siku ya kwanza. Hebu sikia, ehe.
inasema,
Danieli alijua na katabiri. Soma mwalimu wangu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, siku, masaa ya siku, ndiyo
Ndio. Safi. Ndio. Nini? Na majira ni nini? Majira ni si ni masaa. Ukisoma na Kizungu inasema time and laws.
times and laws
Sasa hiyo muda alibadilisha, na hii siku ilibadilisha ama hii amri ilibadilishwa ni gani? Si Biblia tusaidie?
kabisa, ndiyo, ndiyo kabisa.
Si tusaidie? Si tuanze na amri iliyobadilishwa. Isaya 24 mstari wa 5.
Isaya 24 mstari wa 5 maandiko
Sikia, na kama unafanyaga kazi Sabato na huko unajua kwamba Mungu msamaha, juu usipomwomba msamaha nitakusomea, anakuambia atakufanyia nini? Sikia.
inasema Isaya 24 mstari wa 5, tena dunia imetiwa unajisi
Ndio. Safi. Tena dunia hii imetiwa unajisi na Roma.
kwa wote wanaoikaa.
Safi.
Inasema kwa maana wameziasi sheria, sheria,
Nini? Ndio. Wameasi nini? Sheria kama usivae trouser nani mwanamke, so wameasi.
ndiyo,
Sheria ikisema usishuke nywele, so wameasi.
ndiyo,
Sheria ikisema ukae venye Mungu alikuumba, so wameongeza cutex.
wamebadilisha sura yao, muonekano wao, ndiyo,
Si wanaume wanaoa wanawake wengi, wanafukuza bibi anaoa mwingine. Sheria ya Mungu wamefanya nini?
mke ni mmoja, wamekiuka, ndiyo kabisa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, amri, amri
Sheria ya Mungu wameziasi, si ninasema hivyo? Soma. Ndio. Safi. Ati wamebadili Na Danieli alisema watabadilisha amri na majira, si ndio?
na majira.
Sasa tu hebu endelea tusikie hiyo amri.
Inasema wamebadili amri, wamelivunja agano la milele, la milele, agano la milele,
Ndio. Kwani hiyo amri wamebadili ni gani? Acha tusikie. Ati wamevunja agano la nini? Wamelivunja nini? Situulize Biblia agano ya milele ni gani hiyo?
ndiyo,
Hiyo amri iko na agano ya milele ni gani?
ndiyo
Agano ya milele inamaanisha haitaisha, hata mbinguni itakuwa, si ndio?
kabisa.
Kutoka 31:16.
Inasema kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote.
Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Safi.
Ni agano la milele, ni agano, ni agano, ni agano la milele.
Ndio. Ati sabato ni nini? Ati na Danieli alitabiri ati ni agano ya milele, si ndio?
Ndiyo,
Na Danieli alitabiri watabadilisha amri ya Mungu na masaa, si ndio?
ndiyo,
Na tushapata amri iliyobadilishwa ni gani, si ndio?
ndiyo.
Wanataka amri zingine zote, ikifika ya nne mnakosana. Hoja jiuliza swali, kwa nini mnakosana? Unafikiri manabii wako wanajua kenye wanatabiri? Isaya anasema wamebadili agano la milele. Sasa wewe kama unafanya kazi siku ya Sabato na uko unajua omba Mungu msamaha, kwa sababu kama kweli umesikia na umekubaliana na maandiko na ufanye, unaongojea nini? Hapo hapo 31 Kutoka 15, sikia.
31 Kutoka 15 inasema hivi, maandiko matakatifu yanena, kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Si ndio? 15. Nini? Ndio. Kazi itafanywa siku sita. Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Ndio. Kwanza ni takatifu kwa Bwana. Ehe.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Kila mtu. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Rudia.
Inasema kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Eh. Sisi tunasema mama ni maandiko. Na hawayataki leo hizi, ndio.
Maandiko ndiyo hawataki.
Lakini sio wamesikia. Ole wao. Utapatana, utakiri. Ufunuo inasema utakiri, nilisikia. Siwache mapigo saba zikuja hapa mbele tuelekee, utaona. Mutakiri. Tunawaletea ujumbe kwanza, kenye nafuata next. Mungu ajalie ambao walisema watashiriki na sisi. Mungu awabariki kujitolea.
Amina, amina.
Mtakuja, kuna mambo zaidi ya unabii mtaelewa. Acha hii tunaguzia guzia hapa, hii tunaguza tu.
Hii ni wito.
Utaona venye dunia yani imetafunwa na huyu mnyama, venye dunia imetafunwa inaisha. Usidhani venye saa hii mnaona watu wanavaa vaa hivi, wanavaa, mnaona kama ni kawaida.
Wao wanajiona ni wajanja, lakini unabii wanatimiza. Mimi naona ni unabii. Je, tumuulize Mungu, juu umesema utafanya hivyo, wewe ni Mungu wa kubadilika. Saidia Hesabu 19.
Hesabu 19:19.
19:19. Ndio, ama ni 23:19. Ni ngapi mwalimu wangu? 19.
Naona ni 10 na
Mimi si Mungu nisemaye uongo.
Safi. 20 na ngapi ile?
Angalia 23:19.
Hapo 23:19.
Ndio.
Inasema hivi: Mungu si mtu.
Safi. Ati
23 Hesabu 19.
Ndio.
Mungu si mtu
Mungu si mtu
aseme uongo,
na hawezi sema uongo.
wala si mwanadamu ajute.
Yeye si mwanadamu. Hawezi juta kama unaendaga Sunday ama uendagi kanisa, ama amesema mwenye anafanya kazi kwa Sabato atafanya nini?
Iwapo amesema atauawa.
Si ndio? Na anasema yeye si
Ndiyo, si mwongo. Iwapo amesema hatalitenda.
Iwapo amesema, unafikiri atafanya? Kwani unaona Mungu kama yeye? Sasa Mungu anaweza maliza watu wote, kwani wakati wa Noa hakumaliza?
Ilikuwa ni mfano kwetu sisi.
Si mwalimu alihubiri hapa jana, hata leo na hata ameanza nayo leo akiwaambia Nuhu alihubiri miaka 120, mkao akakausha kichwa.
Ndiyo.
Penye wewe unakausha wewe sasa hivi unanisikia wewe. Akausha, walikausha kichwa hivyo, lakini baadaye gharika ilikuja, walikuwa wanamtafuta Nuhu. Sasa hivi mtajifanya vichwa ngumu, ni sawa, lakini sisi tumwambie ukweli.
89:34 Zaburi.
Ndio.
Zaburi 89:34.
89:34.
Mimi mimi sitalihalifu agano langu.
Ati ndio. Ati
Mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
nini? Ati nini? Ndio. Kwa hivyo Mungu akisema amesema,
Amesema.
message sent. Muda dakika 5 tu tumalize mwalimu wangu. Hebu enda mwanzo.
Ndio
Kitabu Danieli amesema watabadilisha majira na nyakati, si ndio?
kabisa.
Saa hii kiuliza mkiambia mtu mko Friday mtakosana. Wewe unaniambia wamejaa inaitwa nini?
Tasba.
Mvinyo. Yeremia anasema wamekunywa mvinyo wa Babeli. Mvinyo ni yeye mafundisho. Umechukua mafundisho au kahaba. Huyu umechukua mafundisho yake. Acha usikie. Ama juu ya muda tusome hiyo kesho, si ndio mwalimu? Ama dakika 5 tumalizie.
Moja tu.
Si ndio eh?
Matuweke kesho na ile masiku ile. Ile hiyo agano imebadilishwa.
Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu ya muda ya unabii ndio sisi tunakuwa na kitu inaitwa gospel order.
Ikawekwa sheria ya tatu badala ya ibaki nne. Kabisa.
Muda ukifika umefika, mwalimu anza kuingia.
Amina.
Leo mchana nitakuja hapa. Kuna wengine wananiangalia nikiwaambia leo mchana. Nawaambia leo Friday mchana nitakuja. Unajua ndio maana Yesu nani watu wa Kristo leo wanashangaga. Kwani Yesu alizikwa Friday? Sisi kwa tatu inafaa ikuwe Monday. Pana tunaongea naye saa hii. Naona Yesu mateso alianzia muda kama huu. Wewe iko akili yako ni Thursday. Lakini sasa hii huwezi tuelewa. Tukikuja hapa tutakuonyesha ni kwa nini. Mzee, karibu fanye wito tuombe. Mwalimu anapojiandaa kwa sababu ya unabii. Msiende, mambo bado ndio tunaanza. Hehe. Ndio tunaanza. Hapa kuja na vitabu, mafungu utaandika karibu nusu kitabu, wewe usome, uchunguze kila siku. Je, watu wako na kichwa mzuri? Wenye wanasema ni kweli, ujithibitishie. Usinifuate mimi, sikuhubiriwi, unifuate hapana. Usinifuate mimi, fuata neno la Mungu, nipime nayo. Isaya 8:20, andika hiyo ndio usome. Kama siendi sawa sawa na hii neno, hata kesho munipige na mawe, msinisikilize. Mzee karibu. Ubarikiwe na Mungu ndugu zangu.
Tunashukuru kwa ajili ya mwalimu ambaye ameweza kutangulia, ameweza kutuelekeza katika maandiko matakatifu na ametufunza mambo mengi kuhusu siku ya Mungu ya ibada ya Sabato. Ninajua ya kwamba wale walio mahali hapa wameweza kusikia Na ni ombi langu na ningependa iwe pia ni ombi lako, uwe miongoni mwa watakatifu ambao watamwamini Mungu, wataamini ujumbe huu na waweze kumwamini Mungu na kuweza kutii amri ya nne, amri ya Mungu ya Sabato. Hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya usikivu wenu mwema mnapoendelea na kufanya biashara zenu na kazi zenu. Ndugu yangu na dada yangu,
Haiko sawa.
ombi langu ni kwamba usiweze kufanya moyo wako kuwa mgumu.
Nafanyanga hivyo.
Unaposoma kitabu cha Waibrania 3 na mstari wake wa 11, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu aliweza kuwaangamiza waliokataa na waliokaidi neno lake wakati ule walipokuwa wanatoka katika nchi ya utumwa Misri. Hivyo basi, kama Mungu aliweza kuangamiza hao, unaposoma kitabu hicho cha Waibrania inasema wakati wa kuokoka watu, wakati wa kuokoka ni sasa. Wakati wa kuokoka ama kukubaliana na Mungu ni sasa. Ni wakati huu ambapo umeweza kusikia neno hili. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, usikaushwe na kutokuamini. Ndugu yangu, ningekuomba badilisha, geuka na uweze kumgeukia Mungu na uweze kufuata Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na wakaribisheni katika mkutano huu. Hii ni siku yetu ya nne, tutakuwa hapa kwa majuma mawili. Hivyo basi tunaendelea na kuwakaribisha ili tuendelee kujua na kufahamu maandiko matakatifu, unabii huu unasema nini, unatufunza nini.
Kawaida. Alafu ache save.
Hivyo siku ya leo ya Friday, ambapo sisi tumeshaingia Friday, baada ya Friday.